Nashukuru Mwenyezi Mungu ambaye amekuwa wa upendo. Wiki mbili zimeisha, leo ndiyo siku ya mwisho. Tunashukuru Mungu kwa kuwa ametulinda akatuhifadhi, na ikampendeza ya kwamba siku ya leo ikiwa ni siku ya pumziko ya Sabato, ili bado azidi kujitukuza. Na kukaribisha mahali popote ulipo. Leo tunaangalia kikundi kilichoandalika duniani ambacho kimeingia makanisani na kimejaa kila mahali kikifanya kazi ya mwisho kuensure Wakristo hawatarithi uzima wa milele. Ndio maana leo tunataka kuangalia nguvu kubwa ya kikosi kinaitwa Illuminati. Unajua wengi wanafikiria Illuminati peke yake imeshika tu katika watu unaoona wanatafuta pesa. Nataka kuonyesha kitu fulani vyenye nguvu ya shetani. Maana shetani amejigawa na amegawa malaika zake wafanye kazi duniani. Lakini lazima uweze kujua. Hebu sikiza Wakorintho ni wa pili 2:11, halafu tuweze kuomba ndio tuweze kuanzia fundisho la jioni ya leo. Hebu sikia inasemaje. Wakorintho ni wa pili 2:11 inasemaje?
Wakorintho wa pili 2:11
Shetani
inasema 11 inasema shetani asije akapata kutushinda,
Biblia inasema shetani asije akapata kutushinda,
kwa maana hatukosi kuzijua fikra zake.
atukose kujua fikira za nani? Za shetani. Mungu amezifunua katika Biblia, na ndio maana jioni ya leo tunataka kufunua zaidi mpango wa Mungu katika uimbaji na mpango shetani ameleta ili kuensure watakatifu wa Mungu akitumia maejenti wake duniani ili kudhoofisha watakatifu wa Mungu ili kazi ya Mungu isiendelee duniani. Tunaomba. Baba na Mungu ishiye mbinguni, jina lako litukuzwe. Tunakushukuru Yesu kwa wema na fadhili zako, kwa kuwa umetulinda na ukatuongoza na umetupatia siku ya leo, ili kwamba Kristo uliye wa upendo, watu wako, wana wako wa maeneo ya Airview na hata wengine walio mbali, sauti hii inapowafikia wazidi kusikia sauti yako na kukuelewa. Mwenyezi Mungu, umetupatia afya na nguvu na uweza wa Roho wako, ukatuambia nimeweka juu kukanyanga nge na kuvunja ngome za ule mwovu shetani. Na ndio maana jioni ya leo Yesu tunakulilia, tunapoanza ujumbe huu umeahidi utatembea nasi, na ndio maana pasipo wewe ujumbe huwezi eleweka. Ndio maana jioni ya leo nakuomba na kulilia kwamba hebu tushikilie, hebu tutie nguvu, na mwisho wote Kristo, wewe uliye wa upendo, uliye wa amani, tunaomba tunapoanza, anza nasi mpaka mwisho. Shikilia mitambo, shikilia koo zetu, shikilia wana wako, hata shikilia msomaji anayesoma ujumbe huu, ya kwamba mtie nguvu, ya kwamba murinde, na hata mwisho wote Kristo, wanaoamua kutembea nawe jioni ya leo wasije wakakawia, bali waamue kwa ubusara, wakifanya uamuzi wa maisha yao ili wakijiandaa kwa ufalme wako. Tunapoanza, anza nasi mtumishi mpaka mwisho, na mwisho wote Yesu Kristo unayejizidi kutumika na kufanya kazi pamoja nasi. Hebu Yesu jitukuze na ujidhihirishe katika Yesu tumeomba na kuamini. Amen.
Amen, amen.
Kitabu cha Ufunuo tumekuwa tukiangalia malaika wa kwanza anasema mcheni Mungu na kumtukuza, kwa maana saa hukumu yake imekuja. Malaika wa pili akasema Babeli imeanguka. Watatu tunaona dhidi ya mnyama na sanamu yake na hesabu ya mnyama, maana kuna ghadhabu inakuja duniani. Lakini leo tunataka kuangalia Babeli ya wakati wetu, mchafuko wa kiroho ambao umeletwa umekujaje? Ufunuo 14:8 inasemaje?
Ufunuo 14:8 inasema hivi,
Safi. Safi.
inasema kisha malaika mwingine wa pili akafuata akisema,
Kisha malaika mwingine wa pili akafuata akisema,
umeanguka, umeanguka Babeli,
anasema Babylon is fallen. Babeli imefanya nini?
umeanguka
Babeli umeanguka, umeanguka Babeli,
mji ule ulio mkubwa mkubwa, maana ndio ulioonyesha mataifa yote mvinyo wa ghadhabu ya washerati wake.
mji ule ulio nini? Kwa maana umeanguka, umeanguka Babylon, mji ulio mkubwa. Sasa leo tunataka kuangalia Babeli ya mwisho ambayo ni mchafuko wa kiroho duniani. Maana tulijua juzi Babeli inamaanisha mchafuko, na ndio maana nataka uweze kuangalia leo makanisa ni mengi, imani ni nyingi, lakini kuna kitu shetani ameleta Ya kuunganisha zote mahali moja, ili wabaki wakiwa vile, lakini bila
Ila Yesu.
Yesu. 12:12 Mithali. Mhubiri mtumishi, barikiwa. 12:12 Mhubiri, sikia andiko.
12:12 kitabu ni cha Mhubiri.
Safi.
Biblia inasema 12:12 kitabu ni cha Mhubiri.
Safi. Hebu sikia hilo andiko kwa makini. 12:12 Mhubiri.
Kitabu ni cha Mhubiri.
Safi.
Lunafika mwalimu. 12:12.
Basi wewe.
Hilo andiko ni langu.
Safi. Soma andiko unasemaje mtumishi?
Inasema hivi. Tena zaidi ya hayo mwanangu.
Inasema tena zaidi ya hayo mwanangu, ukubali onyo.
Kubali maonyo.
Mungu anapokupea onyo. Onyo gani? Sikia.
Kubali maonyo.
Safi.
Hakuna mwisho wowote wa kutunga vitabu vingi.
Sikia.
Na kusoma sana uchosha mwili.
Mungu anasema kusoma sana uchoza nini?
Mwili.
Barikiwa sana mtumishi. Nafikiri umenielewa. Kama utakubali maonyo, Mungu akubariki. Asante. Ufunuo 14 inaonyesha Babeli ya mwisho, mchafuko wa kiroho. Na ndio Mungu anasema ya kwamba lazima tuweze kuangalia, maana Yesu akitoka duniani anasemaje? Anaambia mitume injili lazima iende duniani. Marko 16:16, sikia.
Inasema akawaambia, enendeni ulimwenguni mote,
Akamwambia Yesu anawaambia enendeni duniani kote mkaihubiri injili kwa kila kiumbe aaminiye hata Swali, walikuwa wahubiri ujumbe gani?
mkaihubiri injili kwa kila kiumbe, aaminiye na kubatizwa hataokoka.
Maana walikuwa tangazia dunia kitu cha Mungu ni kimoja.
Kimoja.
Hebu sikia Waefeso 4 inasemaje?
Inasema Waefeso 4:4.
Maana kama wangebatizwa lazima wangeletwa katika kanisa moja.
Moja.
Hebu soma andiko sikie.
Inasema 4:4 Waefeso.
Mwili moja.
Mwili moja.
Inasema mwili wa Yesu mmoja, Na tumejua kwa Wakolosai 1:18 mwili unasimamia kanisa.
roho moja. Kanisa.
Kumbe kanisa la Yesu limekuwa Lakini leo makanisa ni mengi, inaitwa mchafuko wa kiroho.
moja.
Anasema kama wangehubiri, wangebatiza watu kwa jina la Baba, Mwana na nani?
Na Roho Mtakatifu.
Na wawalete katika mwili moja kanisa la Na kama kanisa litakuwa moja, sikia mstari wa 5.
Yesu. Inasema Bwana moja.
Inasema Bwana wetu Yesu Kristo moja.
Imani moja.
Ndio ukiangalia leo watu wanasema Bwana Yesu asifiwe, anasema asifiwe sana.
Sana.
Ukienda kanisa lingine hivyo hivyo, si ndio?
Naam.
Lakini ikifika kwa imani, soma andiko.
Inasema imani moja.
Inasema imani inafaa kuwa gani?
Moja.
Inafaa kuwa gani?
Moja.
Lakini leo ukiingia hili kanisa alielewani na hii, maana imani hapa ni tofauti.
Tofauti.
Ukiingia hapa hii elewani, maana imani ni gani?
Tofauti.
Basi kuna mchafuko mahali fulani. Mchafuko mahali wapi?
Fulani.
Safi.
Inasema ubatizo moja.
Ubatizo mmoja.
Mmoja.
Ukiingia kwa hii kanisa, hao wanang'oana meno, si ndio? Hao wengine wanasalimiana, si ndio?
Naam.
Hawa wanaruka bendera, hawa wanaruka moto, hawa wanabatizwa kwa kunyunyizia maji. Hata ubatizo umeharibika.
Imeharibika.
Ndio Yesu anasema kuna mchafuko. Lazima tujue aliyeanzisha uchafu huo ni nani?
Ni nani?
Anasema Babeli ya mwisho. Ufunuo 17 mstari wa kwanza, sikia sasa.
Akaja mmoja wale malaika saba
Ufunuo 17:1 anasema akaja mmoja wale malaika saba
wenye vile vitasa saba, akaenda nami akisema, njoo huku, nitakuonyesha hukumu ya yule kahaba mkuu aketie juu ya maji mengi, wafalme wa nchi wamezini naye, nao wakao katika nchi wamelewa kwa mvinyo wa uasherati wake.
njoo aketie ambaye na Akanichukua
Akanichukua katika roho jangwani, nikaona mwanamke ameketi juu ya mnyama mekundu sana, mwenye kujaa majina ya makufuru, mwenye vichwa saba na pembe 10.
nikaona Amen. mwenye Na alikuwa
Na mwanamke yule amevikwa nguo ya rangi ya zambarau na nyekundu, amepambwa kwa dhahabu na kito cha thamani na lulu, na alikuwa na kikombe cha dhahabu mkononi mwake kilichojaa na machukizo na machafu ya uasherati wake, na katika kipaji cha uso wake alikuwa na jina limeandikwa la siri, Babeli mkuu, mama makahaba na machukizo ya nchi.
sikia sikia na kilicho ya na alikuwa nani nani na Babeli ya mwisho anaitwa mama wa makaa.
Baba.
Hii serikali mtumishi ni Babeli gani? Maana hapa ndio uchafu umeanukia, na ndio naona ili huyo mama mwanamke huyo afanyiwe kazi lazima akuwe mama, si ndio?
Hii
Na kama ni mama lazima awe na watoto, maana hakuna mtu anaweza itwa mama bila nani?
na watoto, bila mtoto, mtoto.
Bila nani? Sasa sikiza, hii yote ni unabii wa siku za mwisho, unabii wa siku za mwisho.
Za mwisho.
Lakini anasema yote ikihubiriwa ni mfano, maana Mungu hajawahi zungumza bila nini?
Mfano, Mfano.
Mathayo 13:34, sikia.
Inasema
Mathayo 13:34 asemaje?
Haya yote Yesu aliambia makutano kwa mifano, wala pasipo mifano hakuambia neno.
Yesu wala Ili alilo nita kwa nini nita yaliyo.
ili timie neno lililonena nabii akisema, nitafumbua kinywa changu kwa mifano, nitayatamka yaliyositirika tangu awali
Kumbe mifano inafunua siri za nani?
za Mungu.
Kuna siri zilifichwa na zinaeleweka na watu wa Mungu.
Mungu
13:11 hapo hapo Mathayo. Sikia.
akajibu akawaambia, ninyi mmejaliwa kuzijua siri za ufalme
Yesu akawaambia hivi, mwenye watu wa Mungu wanajua siri za ufalme wa nani?
wa mbinguni, bali wao hawakujaliwa.
Bali ndio naona wakati Mungu alitujalia tukaelewa ujumbe huu, ndio maana anatutuma tukuje kuwaletea, maana wengi hapa hawajajua siri za ufalme wa nani.
Wa Mungu.
Na ukijua unajitoa kwa Yesu unaokolewa.
Unaokolewa.
Sikiza sasa, yote ni mfano. Biblia inasema akaja mmoja wale malaika saba wenye vile vitasa saba, akanena nami akisema, njoo huku nitakuonyesha hukumu aketie ambaye wame na raia wa kawaida.
Hukumu ya yule kahaba mkuu aketie juu ya maji mengi, ambayo wafalme wa nchi wamezini naye, nao wakao katika nchi wamelevya kwa mvinyo ya uasherati wake.
Sikia, wamerevwa. Sasa sikiza, akaona mwanamke ambaye anaitwa kahaba amekaa juu ya mnyama.
Mnyama.
Tufanye interpretation ya unabii wa Biblia. Swali, mwanamke kwa Biblia anasimamia nini?
Nini?
Waefeso ni 5:25.
Enyi waume, wapendeni wake zenu kama Kristo naye alivyolipenda kanisa, akajitoa kwa ajili yake, ili maksudi alitakase na kulisafisha kwa maji.
Enyi wanaume, kama alivyo hata ili alitakasa na sasa Paulo anazungumza masuala ya mwanaume na mwanamke.
Mwanamke.
Anasema enyi wanaume wapendeni wake zenu kama Kristo naye alivyolipenda nini?
Kanisa.
Hata akajitoa kwa ajili yake, ili makusudi alitakase na kulisafisha kwa maji na kwa nini?
Kaneno.
Sasa hii masuala kati ya mume na mke inahusu nini? 32, sikia.
Siri hiyo ni kubwa, ila mimi naina habari ya Kristo na kanisa.
Ila na nini? Kumbe kwa Biblia mwanamke anasimamia nini?
Kanisa.
Akaona mwanamke, lakini huyu mwanamke sio msafi mwangu, si ndio?
Hii.
Maana mke wa Kristo Biblia inasema ni msafi, ni mwororo, ana shida nyingi, si ndio?
Naam.
Ni mwanamke aliye na heshima, ana adabu, amevikwa kitani nzuri. Lakini huyu mwanamke Biblia inasema ni swali, mwanamke ni kanisa.
Ni kahaba.
Sasa swali, kwa nini ili kanisa liitwe Ni kwa sababu gani?
Kahaba
Maana mwanamke ili aitwe kahaba ni lazima akuwe amefanya kinyume na matakwa ya ndoa. Matakwa ya nini?
ya ndoa.
Atafanya kinyume na matakwa ya ndoa kwa njia gani? Ezekieli 16:32, mtumishi.
Mke wa mtu azinie
Mke wa moto afanyaye usinifu.
akaribishaye wageni badala ya mumewe.
Kumbe mwanamke aliyeolewa akienda kutafuta mume mwingine na kwa ndoa anaitwa mwanamke
Kahaba.
kahaba ama msinifu. Sasa hili kanisa litakataa mume wake, si ndio?
Naam.
Maana kama mwanamke ni kanisa, mwanaume ni na Isaia 54 mstari wa 5, sikia.
Ni nani? Inasema kwa sababu muumba wako ni mume wako,
Kwa sababu muumba wetu aliyeumba dunia ndiye mume wa nani?
mume wetu.
Safi.
Inasema Bwana majeshi ndilo jina lake.
Bwana wa majeshi. Kumbe Yesu Kristo ndiye mume, lakini hapa tunaona mwanamke amekalia mnyama, lakini ni kahaba. Kwa Biblia mwanamke ni kanisa. Akaona kanisa kahaba ambalo limekataa mume, si ndio?
Naam.
Sasa utamkataa Yesu aje mume wako? Kwani mwanaume na mwanamke yule wawe pamoja? Bwana, ili ukivunja ile oath ama agano uliloliweka, wewe uende uvunje, uende ufanye kinyume na matakwa ya ndoa, unaitwa kahaba.
Kahaba.
Kwani ni agano gani Mungu aliweka na watu wake, mtumishi, ndio?
Naam.
Ili ya kwamba kuonyesha wewe mimi ni mume wako, lakini sisi ni mke wa Kristo.
Kristo.
Ni agano gani aliweka? Warumi 7 mstari wa 2, sikia.
Inasema kwa maana
Warumi 7:2 inasema kwa maana mwanamke aliye na mume Yesu Kristo
mwanamke aliye na mume amefungwa na sheria kwa yule mume
amefungwa na sheria kwa yule mume.
wakati anapokuwa yu hai.
Kumbe mwanamke kanisa limefunganishwa na sheria.
Na sheria.
Sasa wakati litakataa sheria za Mungu litaitwa kahaba, maana litamkataa nani?
Kristo.
Lilianza kusikiza kiongozi shetani aliyekataa amri za nani?
Za Mungu.
Sasa ni kanisa limekataa amri za Mungu, ndio maana linaitwa kahaba.
Kahaba.
Sasa ukiona kanisa inaitwa kahaba ni kwa sababu imekataa Kristo na matakwa yake aliyoweka. Uhusiano kati ya Kristo na kanisa inadhihirishwa kupitia sheria za nani?
Za Mungu.
Sasa ukiona kanisa imekataa amri za Mungu, imeelekezwa na shetani, ndio maana nasema hao ni watoto wa mama Lakini kuna kahaba mama ambaye aliongoza watu kukataa amri za nani?
Kahaba. Za Mungu.
Anaanza. Maana inasema ukitaka kujua mtoto vyenye yako, usianze kuanza kukeleleza mtoto, angalia mama yake. Mtumishi, ndio?
Hey.
Unaona ukiona msichana anavaa vibaya, usianze kuuliza mtoto amesoma kwa nani?
Kwa mama.
Kwa mama. Maana inasema Kama mama alivyo ndivyo alivyo na msichana wa nani?
Wake.
Hebu sikia Ezekieli 16:44.
Tazama, kila mtu atumie methali atatumia methali kinyume chako akisema, kama mama ya mtu alivyo ndivyo alivyo binti yake.
Kama mama ya mtu alivyo, like mother, like mother.
Like daughter, like daughter.
Sasa usianze kuanza kukereresha mtoto, angalia mama, maana mama ndiye wanasaidia pia watoto kukaa vibaya katika boma.
Boma.
Sasa angalia, sasa ni kanisa linakalia mnyama, si ndio? Sasa tumejua mwanamke anasimamia kanisa, lakini ni kahaba, kanisa limekataa Yesu.
Kanisa.
Sasa swali, kanisa gani ile ambalo likalia mnyama? Maana kama kanisa mwanamke ni kanisa, mnyama anasimamia nini?
Nini?
Kitabu ni kile cha Danieli 7:24.
Inasema akanena hivi, huyo mnyama wa nne atakuwa ni ufalme wa nne juu ya dunia.
Huyo mnyama wa nne atakuwa ni serikali ya nne juu ya nini?
Juu ya dunia.
Juu ya nini?
Dunia.
Kumbe kwa Biblia mnyama ni serikali.
Serikali.
Lakini Biblia inasema akanichukua katika roho hata jangwani, nikaona mwanamke ameketi juu ya mnyama mwekundu.
Mwekundu.
Ni serikali iliyojaa uwekundu. Imejaa nini?
Wekundu.
Sasa sikiza definition ya kwanza ya uwekundu, kitabu cha Isaia 1:18.
Haya.
Uwekundu unasimamia nini? Sikia.
Haya, njooni tusemezane, asema Bwana, dhambi zenu zijapokuwa nyekundu sana, zitakuwa nyeupe kama theluji.
Njoo. Asema dhambi. Kumbe kwa Biblia uwekundu unasimamia na damu na dhambi.
Damu
Ni serikali iliyo na umwagaji wa damu na imejaa dhambi nyingi.
nyingi
Ni kanisa linatawala serikali. Maana shetani amekuwa akijaribu kuinua kanisa na serikali zifanye kazi pamoja ili aanze kuleta ajenda yake dunia.
duniani.
Sasa angalia, kanisa linatawala serikali, kanisa linatawala serikali iliyo na dhambi, lakini lile kanisa lilikuwa kwa njia gani? Ufunuo 17 mstari ni ule wa 3, sikia.
Akanichukua katika jangwani, nikaona mwanamke ameketi juu ya mnyama mwekundu sana, mwenye kujaa majina makufuru, mwenye vichwa 7 na pembe 10.
Nikaona ama mwenye na alikuwa
Na mwanamke yule alikuwa amevikwa nguo ya rangi ya zambarau.
mwanamke yule alikuwa na vichwa 7, si ndio?
Na
Lakini zile vichwa 7 zilikuwa na majini ya makufuru, lakini pembe 10.
makufuru
Pembe ngapi?
10
Pembe 10. Hawa ni wafalme ambao wanapangwa saizi kwa mfumo wa siku za mwisho, ndio wanaenda kutawala pamoja na hili kanisa ili waweze kufunga historia nini?
ya dunia.
Hebu sikia Ufunuo 17 mstari wa 12.
Na zile pembe 10 ulizoziona
Na zile pembe 10 ulizoziona ni wafalme 10, hawajapata mamlaka bado, lakini muda
ni wafalme 10 ambao hawajapokea ufalme bado, lakini wapokea mamlaka kama wafalme muda wa saa moja pamoja na yule mnyama.
pamoja. Ukitaka kujua zaidi, njoo kanisani, utaelewa pembe 10. Kazi kubwa zinapangwa saizi, ndio maana maisha ni magumu, magonjwa inapangwa, kila kitu dunia imeharibika kwa sababu pembe 10 zinajiandaa. Dunia inaenda kugawanywa. Na ukitaka kudhibitisha, chukua simu yako, enda utype the map of the new world order. Ishatolewa na United Nation, imegawanywa sehemu 10. Dunia imegawanywa sehemu ngapi?
10.
Lazima itoe wafalme wangapi?
10.
Wafalme 10. East and Central Africa, kutoka West Africa juu mpaka pale ikiachwa South Africa na hizi za hapa chini, inaitwa region number 8. Lazima itoe president gani?
1.
Mmoja. Dunia inapangwa wafalme 10. Wewe uko duniani tu, dunia inapangwa tu. Hautaki kusoma neno la Mungu, ufanye nini?
Uokolee.
Wewe ni kusema tu, oh, dunia, uchumi, oh, finance bill, badala ya kusoma unabii wa nini? Wa Biblia.
Biblia.
Utaimba finance bill na itakusaidia, lakini ukisoma neno la Mungu utajua Yesu amekaribia kufanya nini?
Kurudi.
Kurudi. Unajua watu wanaweza sema, oh, mhubiri, kwani nyinyi hamuoni maisha ni magumu? 24:20 kitabu cha Isaia.
Hii inasema
Mungu ametuambia maisha itakuwa magumu hata zaidi ya saizi. Hasa ni mwenye haki ajitegemea kuishi kwa imani akimtegemea nani?
ni Mungu.
Mungu. Tunajua uchumi utaharibika, na hata saizi ni kidogo, ni kionjo tumeona.
Umeona?
Sema andiko.
Inasema dunia inaleolewa kama mlevi,
Dunia Mungu akiangalia ni kama mlevi, inapigwa na shida zote, inapiga huku, inataka kuanguka. Angalia, sema andiko.
na inawayawaya kama machela,
Kila mawimbi inapiga dunia, na mzigo wa dhambi ya dunia utailemea.
na mzigo wa dhambi zake utailemea, naye itaanguka,
Mungu anasema economic collapse ya dunia itaanguka, maana hawa wafalme 10 wanapangwa kutawala dunia.
wala haitainuka tena. Dunia.
Ndio maana hatuna shughuli sana kushughulika na maisha yanayoendelea duniani. Tunaangalia kama tuko sawa na Yesu.
Hii.
Maana nisipojua kama niko sawa na Yesu, Biblia inasema aliye tajiri wa matajiri ni nani?
Yesu Kristo.
Ni Yesu Kristo. Wa Petro wa pili baba 1 mstari ni ule wa 4, sikia.
Petro ni wa pili 1:4.
1:4.
Inasema
Ungeanzia 1:1, sikia kwanza.
Simoni Petro.
Petro anaandikia watu waliokubali imani ya Yesu, sikia.
Simoni Petro, mtumwa na mitume wa Yesu Kristo, kwa wale waliopata imani moja na sisi,
Wale waliopata imani ya Yesu ambayo Petro alipata iko na dhamani katika hali ya nani?
yenye dhamani katika hali ya Mungu, Ya Mungu wetu na Mwokozi Yesu Kristo.
Safi. Endelea.
Neema na iwe kwenu,
Anasema neema ya Bwana wetu Yesu Kristo iwe kwenu,
na amani iongezwe katika kumjua Mungu na Yesu Bwana wetu.
Tupate amani kumjua nani?
Bwana Yesu Kristo.
Amani kumjua nani?
Yesu Kristo.
Sio amani vita iishe, tunataka amani kumjua nani?
Yesu Kristo.
Hiyo ndio tumaini kuu katika maisha ya Mkristo. Maliza andiko.
Inasema kwa kuwa uweza wa uungu umetukirimia,
Uweza wa uungu umetukirimia, Safi.
vitu vyote vipasavyo uzima na utauwa, kwa kumjua yeye aliyetuita kwa utukufu wake,
Na kwa kumjua Yesu Kristo, tukijua Yesu aliyetuita kwa utukufu wake na wema wake mwenyewe.
na wema wake mwenyewe, Tena kwa hayo, ametukirimia ahadi kubwa mno za thamani,
Tena sikiza, kwa hayo ametukirimia ahadi kubwa mno za thamani, ili tupate
kwamba kwa hizo mpate kuwa washirika wa tabia ya uungu, mkiokolewa na uharibifu uliomo duniani.
Yesu anasema tuwe na tabia ya mbingu, tuokolewe na uharibifu uliomo duniani.
Kwa sababu ya tamaa.
Tamaa ndio inafanya watu leo duniani waanze kutafuta. Unapata mtu mtumishi ameenda kwa jirani akaona ako na TV ya 43 inch, si ndio? Alafu anataka na mimi lazima ninunue gani? Tamaa ndio inaongoza watu badala ya roho wa nani?
Wa Mungu.
Maliza andiko.
Inasema naam, kwa sababu hiyo hiyo, mkijitahidi sana kwa upande wenu.
Kwa sababu hiyo hiyo Mungu anataka tujitahidi kwa upande gani?
Wetu.
Maana aliye tajiri wa matajiri ni nani?
Yesu Kristo.
Ndiye anasema jifundishe kuishi kwa imani. Jifundishe kuishi kwa nini?
Kwa imani.
Warumi 1 mstari ni ule wa 17, sikia.
Inasema kwa maana haki ya Mungu inadhihirishwa ndani yake
Mwenye haki anaishi kwa imani. Haki ya Mungu inadhihirishwa ndani yetu kama
toka imani hata imani, ilivyoandikwa, mwenye haki
mtu aliye na haki machoni pa Mungu Hata mawimbi izuke duniani, dunia iharibike, mwenye haki Mungu anamwangalia, anamulisha iliyo yake.
ataishi kwa imani.
Maliza andiko mtumishi. Teremka na andiko hapo hapo.
Kwa maana ghadhabu ya Mungu imedhihirishwa kutoka mbinguni
Ghadhabu ya Mungu inamwagwa kutoka mbinguni juu ya waasi.
juu ya uasi wote na uovu wa mwanadamu.
Waasi wakiteseka, watu wa Mungu, Mungu anaweka katika imani. Sasa dunia imepangwa na viongozi, na ndio naona anasema pembe 10 ni wafalme 10 ambao hawajapokea mamlaka lakini wafanya kazi muda wa saa moja pamoja na yule nani?
bado, Mnyama.
Lakini yule anasema wataanza kufanya vita na nani? Soma andiko.
Hawa na shauri moja, na wampa yule mnyama nguvu zao,
Wako na shauri moja, wanapatia serikali ya mwisho. Yaani viongozi hao wanafanya kazi kumpatia mnyama serikali ya Roma nguvu zao na watafanya vita na mwana nani?
na mamlaka yao, hawa wanafanya vita, na mwanakondoo, Na mwanakondoo.
Lakini mwanakondoo Yesu Kristo atashinda.
Na mwanakondoo atawashinda.
Bwana Yesu asifiwe. Hiyo ndio tumaini tulio nayo. Ijapokuwa viongozi wataharibu dunia, mwanakondoo Yesu Kristo atafanya nini? Sasa ndio nakwambia, toa tumaini kwa viongozi, toa tumaini kwa dunia, tumaini kwa Yesu.
Atashinda.
Maana leo maisha imeharibika, kila mtu analia, amekosa tumaini kwa sababu amesahau Yesu ndiye dereva wa hii dunia. Amesahau kujua anaye uwezo wa kumaliza na kuumba tena ni Yesu Kristo. Lakini leo umekosa tumaini. Oh, rais ameharibu dunia. Angalia Yesu, utaona rais vitu rais anafanya. Utaona Yesu na ujue ni matukio ya siku za nini?
Za mwisho.
Siku za mwisho. Hii ndio tumekosa katika akili zetu. Naona mtu kila mchana analia, oh, uchumi, maisha ni magumu. Mwingine hata akiwa kanisani ni siasa kila mahali, lakini imefika mahali Yesu anasema lazima tujue ya kwamba I am the controller of the world, na nikiamua nisimamishe mahali imefika, nafunga historia ya dunia. Swali linabaki, Yesu akifunga historia leo utakuwa upande gani? Na naona shetani analeta mchafuko mkubwa. Na Yesu anasema ya kwamba ile kanisa limekalia mnyama. Biblia inasema ya kwamba ako na vichwa saba. Ako na vichwa ngapi?
Vichwa saba.
Swali, hili kanisa ni gani liko na vichwa saba? Hebu sikia Ufunuo 17 mstari wa 9 inasemaje?
Hapo ndio penye akili zenye hekima.
Inasema hapa ndipo penye akili zenye hekima.
Vile vichwa saba.
Vile Saba, mtumishi maliza andiko.
Inasema hapa ndipo penye akili zenye hekima.
Safi.
Vile vichwa saba
Biblia inasema vile vichwa saba ni milima saba.
ni milima saba anayokalia mwanamke huyo.
Ni milima saba mahali hilo kanisa limekalia.
Limekalia.
Ukichukua simu yako jioni ya leo, the city under the seven hills, kanisa ambalo limejengwa katika milima saba, inaitwa kanisa la Vatican City, ndio limesimamishwa katika milima ngapi? Milima saba, katika shamba ya ekari 1000 likasimamishwa.
Saba.
Lakini ili tujue zaidi kama ni kweli katika Biblia, lile kanisa Biblia inasema aliona liko na rangi ngapi?
Hii rangi mbili.
Rangi ngapi?
Mbili.
Ufunuo 17 mstari wa 4, sikia.
Inasema na mwanamke yule alikuwa amevikwa nguo ya rangi ya zambarau.
Na mwanamke yule Kanisa lile lilikuwa limevaa nguo ya rangi ngapi?
Ya mbili.
Rangi mbili. Ya kwanza Zambarau ni Kiswahili, Kizungu ni rangi gani?
Zambarau. Ni papo.
Akaona kanisa iliyo na rangi mbili, ya kwanza ni papo, ya pili Ya pili Nyekundu ni Kiswahili, Kizungu ni gani?
Nyekundu. Nyekundu. Ni red.
Akaona rangi ngapi?
Mbili.
Ya kwanza Ya pili Ya kwanza Akaona kanisa linalotawala serikali litakaloleta mchafuko wa kiroho.
Papo. Red. Papo.
Linasema ya kwamba lilikuwa na rangi mbili, ya kwanza Ya kwanza Ya kwanza Ya pili Akaona kanisa liko na rangi mbili, ya kwanza ni papo, ya pili ni gani?
Papo. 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 Red. Ni red.
Ni kanisa la Roma. Lakini kanisa hili Biblia inasema ndilo mama wa nani?
Wa makahaba.
Mama wa nani?
Makahaba.
Ndio unaona kiongozi amevaa kofia mbili, ni kiongozi wa kanisa lakini kiongozi wa serikali.
Serikali.
Biblia inasema kanisa la Roma, Roman Catholicism, mwalimu wangu, si ndio?
Naam.
Hiyo system yote ndio mama wa makahaba, itaongoza makanisa mengine kukataa sheria za nani?
Za Mungu.
Sasa tutajuaje itaongoza watu kukataa sabato ya Mungu? Sasa kama utunzi sabato, mama yako ni kanisa gani?
Roma.
Kanisa la Roma. Na ndio unaona imani hii imekamata wengi, kanisa na serikali linakuja. Na ndio unaona wakati Martin Luther alijielewa, akaamua lazima aanzishe Uprotestanti kuondoa watu katika himaya hii ya huyo muovu shetani aliyeamua kuharibu imani ya nani?
Ya Mungu.
Ndio Protestanti unaanzisha mwaka 1517 Uprotestanti ukaanzishwa 1534. Ndio tunaona ya kwamba Jesuit wakatengenezwa na wakatengeneza Freemason na Illuminati, si ndio?
Naam.
Jana tumeangalia manabii walio na nguvu hizo wanapewa kutoka Roma, ili ya kwamba maana mama wa makanisa ambaye imeasi Mwenyezi Mungu ni serikali ya nini?
Roma.
La Roma, si ndio? Sasa wakaanza kupanga dunia, wakajua vijana wanapenda dunia kuliko kumpenda nani?
Mwenyezi Mungu.
Shetani akasema tunatengeneza kikundi kinaitwa Illuminati, tuunde wanamuziki wakuje kwa jina la Yesu ili waanze kuvuta vijana.
Vijana.
Nataka kuangalia leo muziki kidogo. Naona Uprotestanti ukaanza kuuawa, ukaanza kumalizwa. Ulimalizwa kwa njia gani? Shetani akaanza kuleta ama imani yake duniani ya kwamba wewe kaa kanisani, kaa vyenye unafanya nini?
Unataka.
Unataka. Na ndio maana tunaona ya kwamba Uprotestanti ukaanza kumalizwa, na ulikuwa umeanzia Marekani, Waprotestanti wakaanza kumalizwa, na hapo ndio Roma ikaamua wacha tulete miziki, tabia ya dunia ianze kuingia katika kanisa.
Kanisa.
Ikaanzia Marekani. Marekani wakaanza kuleta roho ambazo zilianza za manabii wa uongo, na hao manabii waite roho, anakuja kwa kucheza na kuruka roho.
Kurukaruka.
Ndio tuliona jana muziki ukaanza kuletwa kanisa.
Kanisani.
Watu wanaimba tu mtumishi, si ndio? Hebu sikia, roho huyu ili akuje lazima angeletwa na muziki. Ndio naona shetani akajua kanisa la Mungu linafaa kujengwa kwa neno la Mungu, akaanza kuleta muziki, ibada ikaanza kupigwa. Hebu angalia mahali muziki ulianzia, mwalimu wangu, si ndio?
Naam.
Muziki ulianzia Kumbuka mama wa makahaba lazima akatae amri za nani?
Wapi? Za Mungu.
Wakati kanisa linakataa amri za Mungu, linakataa liongozwe na utaratibu wa Mungu, linafanyaje, si ndio?
Hey.
Kutoka 32 mstari wa kwanza. Angalia imani badia ilianza kuja kwa njia Ili unapofanya ibada na mahali huko ukijipata kuko hivi, ni wakati wa kutoka.
gani?
Na utoki hivi hivi, toka kama ndege nini?
Ndege mpya.
Ndege mpya ama gari ya miravi yenye inachomoka huwa utoke mbio, si ndio? Hebu soma maandiko linasema.
Inasema hata watu walipoona ya kuwa Musa amekawia kushuka katika milima,
Hata watu walipoona ya kuwa Musa amekawia kushuka katika mlima, watu wakakusanyana wakamwendea nani?
wakakusanyana wakamwendea Haruni wakamwambia, Haruni, haya kutufanyizia miungu
Wakaambia Haruni hivi, Angalia watu wanakataa Mungu wa Biblia na amri zake, wanaambia Aaron, Musa amekawia, na kwa sababu Musa amekawia utufanyizie miungu mingine Sikia.
itakayokwenda mbele yetu. Kwa maana Musa huyo aliyetutoa katika nchi ya Misri hatujui aliyompata.
Hatujui Safi. Hatujui aliyompata.
Haruni akawaambia, Zivunjeni pesa dhahabu zilizo katika masikio ya wake zenu na wana wenu na binti zenu, mkaniletee.
Haruni akawaambia, Zilizo na safi.
Watu wote wakazivunja pesa dhahabu zilizo katika masikio yao, wakamletea Haruni.
Sikia. Endelea. Endelea.
Akaipokea mikononi mwao, akaitengeneza kwa patasi, akaifanya iwe sanamu ya ndama
Safi. Haruni akaleta ibada ya sanamu kukataa amri za nani?
Za Mungu.
Ukahaba wa kiroho ukaanza kuonekana. Lakini Haruni alipoona hivyo akasema,
Inasema Yesu kwa kuyeyusha, nao akasema, hiyo ndiyo miungu yako ya Israeli
Watu wakasema, hii ndiyo Mungu yako ya Israeli Sikia.
iliyokutoa katika nchi ya Misri. Naye Haruni alipoona jambo hili, akajenga madhabahu mbele yake.
Haruni alipoona jambo hili, angalia ibada za madhabahu za kupigana na amri za Mungu, akajenga madhabahu.
Haruni akatangaza akasema,
Angalia ibada vyenye ililetwa. Haruni akatangaza akasema hivyo,
kesho itakuwa sikukuu kwa Bwana.
Wanasema kesho ni kusherekea. Shetani akaanza kuleta ibada za kusherekea, akasema kesho itakuwa sikukuu kwa Bwana.
Wakaondoka asubuhi na mapema,
Angalia vyenye watu walianza kuondolewa katika kweli ya Mungu, wakabaki ni kanisa tu jengo, lakini Yesu alipiga kona na akafanya nini?
akatoka.
Sikiza, wakaondoka asubuhi na mapema, watu wanatoa sadaka na dhabihu.
Wakatoa sadaka za amani, watu wakaketi kula na kunywa, wakaondoka wacheze,
Sikia, shetani alipokataa amri za Mungu na mpango wa Mungu, akaleta ibada za kuruka na kufanya nini?
kucheza, cheza.
Kuruka na kufanya nini? Na ndio shetani alipoona ibada hii akaamua bandara sabato ya Mungu ikuwe kwa mpango wake, akaleta ibada ya asubuhi mpaka saa ni kuruka na kucheza.
Saa 6.
Wafalme wa Kwanza 18:26, sikia.
Inasema,
Alafu nikuonyeshe muziki vyenye umefanya wengi na utafanya wengi wakose uzima wa milele. Na si eti Mungu amekataa watu wasiimbe, uimbaji utakuwa mpaka mbinguni. Lakini leo shetani ameleta muziki akaondoa neno la nani?
La Mungu.
Hebu soma andiko inasemaje?
Wakamtoa yule ng'ombe waliyepewa,
Wakamtoa yule ng'ombe waliopewa,
wakamtengeneza, wakalitia jina la Baali
safi, wakalitia jina la Mungu Baali, Mungu jua Baali, tangu asubuhi, ibada ya asubuhi hata safi.
tangu asubuhi hata adhuhuri, adhuhuri, wakisema, e Baali tusikie.
Walikuwa wanacheza wakiruka wakijikatakata, eti wanacheza kutoka asubuhi mpaka nini?
Adhuhuri,
Ibada ya asubuhi mpaka adhuhuri ikakuja. Na ilipokuja inasema kwamba ikaanza kuondoa tu katika neno la nani?
La Mungu.
Shetani alijua neno ndiyo mwongozo wa kufikisha watu mbinguni.
Mbinguni.
Yohana 8:31, mtumishi.
Inasema
Yesu anasema lazima tuendelee katika neno lake, tudumu katika neno. Shetani akaliondoa. Neno ile makanisa hakuna neno, ni muziki 24/7. Muziki 24 nini?
7.
Unapata wengine kesha ni kuruka tu mpaka kuruka mpaka asubuhi.
Asubuhi.
Soma andiko.
Yesu akawaambia, wale Wayahudi waliomwamini, ninyi mkikaa katika neno langu,
Safi. Yesu anasema mkidumu katika neno lake,
mmekuwa wanafunzi wangu kweli kweli.
mmekuwa wanafunzi wa Yesu. Nini?
Kweli kweli.
Nini?
Kweli kweli.
Nini?
Kweli kweli.
Lazima tudumu katika neno la Yesu. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Ndio Yesu alikusudia bandara ya muziki kuwa kwa wingi kanisani. Nini ilikuwa ikuwa kwa wingi?
Kwa wingi.
Wakolosai 3:16, sikia.
Neno la Kristo.
Angalia venye tumeibiwa na shetani pasipo kujua na tumekubali mambo ya hiyo. Mungu alikusudia nini kuwa kwa wingi, muziki ama neno? Soma andiko.
Neno la Kristo
Yesu anasema neno lake
na likae kwa wingi ndani yenu.
Mungu alikusudia neno liwe kwa wingi kanisa.
Kanisani.
Muziki ilikuwa ikuwa asilimia kidogo. Shetani akasema no, lazima niondoe watu kwa mpango wa nani?
Wa Mungu.
Mpango wa nani?
Wa Mungu.
Sikia, anasema neno la Kristo na likae kwa wingi ndani yenu.
Ndani yenu katika hekima yote, mkifundishana kuonyana kwa zaburi na nyimbo na tenza rohoni.
Safi. Safi. Shetani anajua uimbaji utafanya wengi wamsujudie.
Wamsujudie.
Maana shetani alipofukuzwa hakunyang'anywa kipawa cha uimbaji. Hakiumbwa aliimbwa ndani na uimbaji. Shetani akiongea ni muziki, maana alikuwa kiumbe ameumbwa, akizungumza anazungumza ala za muziki, anazungumza sauti za muziki, maana aliumbwa akuwe kwaya master wapi?
Mbinguni.
Lakini hakunyang'anywa kipawa cha Anafanya mazoezi ya uimbaji duniani ili aondoe watu katika neno la nani?
Uimbaji. La Mungu.
Neno la nani?
La Mungu.
Leo makanisa imejaa muziki, mtumishi. Watu ni kucheza kurukia Yesu, wamekataliwa kuondoa. Ndio watu wanasema hii ndiyo kuongozwa na roho nani?
Wa Mungu.
Roho wa nani?
Wa Mungu.
Ndio unaona hizo roho zinaanzia za kishetani kutoka Marekani. Watu wanacheza kurukaruka, wengine wakifanya vituko vya ajabu, mtumishi, si ndio? Ukiuliza wanasema tunacheza kama Daudi, nguo ifanye nini?
Ianguke.
Daudi hajawahi cheza nguo ikafanya nini?
Ikaanguka.
Nguo ikafanya nini?
Ikaanguka.
Hiyo ni mafundisho ulipata, sijui nani alikufundisha, wewe ukachukua, si ndio? Sasa anasema tunacheza kama nani?
Kama Daudi.
Kama Daudi, nguo ifanye nini?
Ikaanguka.
Swali nikuulize wewe unayenisikiza, kuna mtu umeiona anacheza mpaka nguo ikaanguka?
Hamna.
Basi amcheze kama Daudi. Na ndio unaona Daudi hata kama alicheza Hakuwa anacheza akiwa kwa ibada.
Kwa ibada.
Daudi anacheza kwa sababu ya ushindi, anafurahia wameshinda, ile furaha ya vita mahali wameshinda, anakuja akicheza. Na inasema alicheza mbele za nani?
Za Bwana.
Mbele za nani?
Bwana.
Tunahubiri tukiwa mbele za Bwana, lakini watu wakafikiria kwamba Daudi alikuwa anacheza kwa sababu ya ibada.
Ya ibada.
Sikiza, nataka kuonyesha kwamba uimbaji wa Mungu na uimbaji shetani ameleta kwa andiko tu la kupofusha watu wasikose uzima wa nini?
Wa milele.
Tuulize Biblia. Daudi ulicheza nguo ikaanguka ama ulichezaje? Samueli wa pili 6 mstari wa 14, sikia.
Inasema Daudi akacheza mbele za Bwana
Daudi akacheza mbele za Bwana kwa nguvu zake zote.
kwa nguvu zake zote, Na Daudi alikuwa amevaa naivera ya kitani.
Daudi akicheza alikuwa amevaa naivera ya nini?
Ya kitani.
Sikia.
Basi Daudi na nyumba yote ya Israeli wakaleta lile sanduku la Bwana kwa shangwe na kwa sauti ya tarumbeta.
Sasa Daudi anacheza wakiwa kwa barabara akirudi katika Yerusalemu baada ya kushinda vita Na Biblia iko specific.
vitani.
Sikiza, unaposoma Biblia acha mbio, inasema maana inataja nguo Daudi alikuwa amefanya Maana ile nguo inafaa kudhihirishia chenye Daudi alifanya nini?
amevaa. Alifanya.
Daudi alikuwa amevaa nguo ya naivera ya nini?
Ya kitani.
Sasa Daudi alipocheza, akamaliza kucheza, akarudi nyumbani kwake. Biblia inasemaje? Samueli wa pili 6 mstari wa 20, sikia.
Ndipo Daudi akarudi ili awabariki watu wa nyumbani mwake.
Ndipo Daudi Daudi inasema alikuwa amevaa nguo ya naivera ya nini?
Ya kitani.
Lakini alipocheza akarudi ili abariki watu wa nyumbani kwake.
Na Mikali binti Sauli
mke wake mtoto wa Sauli
akatoka nje aende kumlaki Daudi.
Safi.
Naye akasema, mfalme wa Israeli alikuwa mtukufu leo namna gani? Akijifunua mwili wake.
Amesema akicheza nguo ikaanguka ama alifunua uchi wake?
Akijifunua mwili wake.
Daudi alifunua uchi wake. Ndio Mungu akasema nyimbo Daudi aliyoimba wakati ule kwa upumbavu wake alifanya
kwa upuzi.
Amosi 6 mstari wa 5, sikia. Wewe unaimba unasema unaimba kama Daudi. Daudi alijielewa. Zaburi ya 51 akaomba msamaha akimulilia Mungu, ndiye akarudi akaambia, baada ya kuelekezwa na nabii Nathan, akaonyeshwa hivi jinsi ya watu wanafaa kuimba, akaelekeza taifa la Israeli uimbaji unaofaa.
Unaofaa.
Ndio maana nataka kufundisha venye Daudi alifundisha akielekezwa na Roho wa Mungu jinsi ya kuimba katika kanisa.
Kanisa.
Kwanza maliza andiko linasemaje?
Inasema ninyi mnaoimba nyimbo za upuzi,
ninyi mnaoimba nyimbo za upuzi Safi.
pamoja na sauti ya vinanda Na kujifanyia vinanda vya namna nyingi kama vile Daudi.
Sasa angalia, watu wakaanza kutengeneza vinanda. Mtu anakula nyama halafu ngozi ya mnyama anatengeneza darama kubwa kuliko tumbo ya nani?
Yake.
Halafu anaiweka hapa mbele, anagonga upande huu, anagonga upande huu. Ni roho anafanya nini? Ndio? Nyimbo za upuzi na sauti za vinanda.
Vinanda.
Ndio Mungu akiwa mbinguni akiangalia akaona ibada zimekuwa sio ibada tena, ni makelele kanisa.
Kanisani.
Mungu anahuzunika. Amosi mtumishi 5:23, sikia.
Niondoleeni kelele za nyimbo zenu.
Ndio Mungu anasema ondoeni kelele za nyimbo zenu,
kwa maana sitaki kuzisikia sauti za vinanda vyenu.
Sitaki kusikia sauti za vinanda gani?
Vinanda vyenu.
Watu wamejitungia vinanda ili ya kwamba ikuwe ni mdundo ndani ya kanisa.
Kanisa.
Ndio maana Daudi alipojielewa ikabidi, maana Israeli ingeongozwa. Ndio hata kama mfalme alichaguliwa, lazima Mungu angeinua nabii aongoze mfalme asije akaenda akakengeuka aende kinyume na mapenzi ya nani?
Ya Mungu.
Ndio maana Hosea 12:13 nasema Israeli ilihifadhiwa kupitia nabii. Na ndio maana wakati Daudi alicheza vile akamdharaulisha Mwenyezi Mungu mbele ya vijakazi, ilibidi nabii Nathani akasimama. Aliposimama akamuelezea Daudi. Ndio Daudi anasimama. Ukisoma Nyakati wa Pili 29 kuanzia 25 27, anapatiana utaratibu wa kuimba katika nyumba ya nani?
Ya Bwana.
Na anasemaje? Twende pale Nyakati wa Pili 29 25 mpaka 27. Akasema hii ndiyo njia ya kuimba na hivi ndivyo vifaa vinafaa kutumika katika ibada.
Ibada.
Angalia utaratibu Daudi alipatiana wa kuimba, mwana wangu.
Inasema akawasimamisha Walawi.
Sikia. Daudi akasimamisha Walawi wa hudumu wa nyumba ya Bwana, wenye matoazi, Ametaja vitu vitatu, si ndio?
Hema wenye matoazi, wenye vinanda.
Ya kwanza ni matoazi. Kizungu inaitwa a pair of bronze what cymbal, ambazo zilikuwa zinapigwa. Ukisoma na Kikuyu inasema dhani iria iorithanagia ikafanya nini? Ikagamba, si ndio? Inaitwa cymbal. Anaonyesha hivi vinanda vitumike kwa ibada, kwa utukufu wa nani?
Wa Mungu.
Akaonyesha kinanda cha pili inaitwa kinumbi, mwalimu wangu, si ndio? Ndio na Daudi alizoea kupiga hii, lakini ukiangalia watu wanasema ya kwamba Kuna kitu unasikia wengi wanasema lazima tutengeneze kakananda, yani inanda cia mugeto kama Wakikuyu bado, si ndio? Hii ndio kinanda, lakini inanda cia mugeto ndio inaitwa kinumbi. Satari mwalimu, si ndio? Halafu kulikuwa na kinumbi inapigwa kwa ustadi ili ya kwamba wimbo uweze kuimbwa kwa utukufu wa nani?
Wa Mungu.
Ndiye akasema wao ni wapiga vinanda, watrenue vyenye vinanda vitapigwa katika ibada. Halafu akasema wapiga vinanda na pia waimbaji sauti zikuwe sawa, ili waimbaji wakiimba na wapiga vinanda wakuwe kama sauti moja.
Sauti moja.
Nyakati wa Pili 5:13, sikia.
Inasema 5:13.
Nyakati wa Pili.
Ikawa hata ikawa wenye panda waimbaji
Hata ikawa wenye panda na waimbaji Mungu akasema wimbo ukiimbwa wenye panda na waimbaji wakuwe kama sauti gani?
walipokuwa kama moja. Moja.
Na Mungu akasema isiwahi fika kinanda itatangulia Sikiza polepole.
mwimbaji.
Hebu sikiza, Daudi anapatiana utaratibu. Wewe unayesema tunaimba kama Daudi anasema dance for the Lord with your heart. Utumishi. Not with your what? Najua wale watu wanacheza kwa mwili, si ndio? Daudi anasema imba, chezea Mungu katika moyo wako. Tuko pamoja?
Naam.
Hiyo furaha, the rejuvenation, ile joy inakuja kupitia uimbaji, ikuwe ndani ya moyo wa nani?
Wako.
Sio nje ya nini?
Ya mwili.
Nataka kuonyesha ili uweze kujua. Wewe unayesema tunaimba, tunaruka, tunarukia Yesu, mpango shetani aliweka. Wewe utaruka hivyo, Yesu akikuja akumalize.
Akumalize.
Daudi anasema wenye panda na waimbaji, ni kweli vinanda akapatiana vinafaa hivi vitumike. Na akasema wenye panda na waimbaji sauti ziwe sawa. Isifike sauti ikuwe ni moja kama sauti gani?
Moja.
Na anasema vinanda visiwe tangulia Zaburi 68:25.
waimbaji. Waimbaji hutangulia.
Mungu anasema waimbaji hutangulia,
nyuma yao wapigao vinanda.
Daudi anapatiana utaratibu na anasema nyimbo ziimbwe kwa utukufu wa Mwenyezi Mungu. Shetani akaleta hapana, akasema no, lazima tulete confusion katika maisha ya nani?
Ya mwanadamu.
Ndio unaona maana shinda shetani ako naye ni akili. Ndio ukiangalia mahali kuna ba, mahali kuna nini?
Kuna ba.
Kunaanzanga na nini kwanza? Nyama choma, si ndio? Alafu unaingia kwa bar, unakunywa pombe, ukicheza, ukinengua Alafu ukimaliza nini imewekwa juu ya bar?
kiuno. Ni lodging.
Lodging. Maana akili itakuwa mteja, unaenda kwa bar, ukiamuka wewe unasukia umelala na mke na sio mke wa nani?
Wako.
Ni kwa sababu kichwa mteja. Shetani ako na shida na mind, na kama atateka akili zetu hatuwezi sikia sauti ya nani?
Ya Mungu.
Na ndio maana alileta muziki ili kanisa lisiweze sikia sauti ya nani? Hata wa leo mtu anakuuliza tutaimbaje kama miti, mtumishi? Nitasikiaje nimeshikwa na roho bila nini? Bila kunengua
kiuno.
Wewe unataka kufanya kwa mapenzi yako. Hebu sikiza, ni Waamuzi 17 mstari wa 6. Imefika mahali tumekataa mfalme wa falme, tunataka kufanya mambo vyenye tunataka, lakini Mungu anasema ametupatia mapya kutufikisha mbinguni. Neno la Mungu ndiyo mwongozo. Hebu sikia andiko linasemaje? Waamuzi 17:6, mtumishi.
Inasema 17:6 na kitabu cha Waamuzi.
Hapakuwa Safi.
Inasema siku hizo hapakuwa na mfalme katika Israeli.
Safi.
Kila mtu alifanya hayo aliyoyaona kuwa ni mema machoni pake mwenyewe.
Watu wanafanya venye wanataka machoni pa mwenyewe.
Mwenyewe.
Ndio unaona miungu inaletwa, watu ibada imeharibika kwa sababu kila mtu anataka venye kufanya venye anataka.
Anataka.
Eti nataka kusikia kale kama msisimuko. Kale nini?
Msisimuko.
Kale kama msisimuko. Mungu anasema hiyo ishindwe katika jina la nani?
La Yesu.
Turudi katika mpango wa Mungu. Sikiza polepole uimbaji. Na unaona wimbo Mungu akasema venye unafaa kuimbwa, na Mungu akasema ndio watu waimbe, akaongezea zaidi. Ukienda ukisome Hesabu 10 mstari wa 2, vinanda vingine tarubeta ipigwe, akazileta katika ibada hekalu la Mwenyezi Mungu ili uimbaji ukuwe kumpatia Mungu Na akasema sio kila mtu alikuwa apige, ni viongozi wa kanisa walikuwa wanaitwa Walawi katika
tukufu. hekalu.
Makuhani na wana wa makuhani ndio walikuwa waongoze katika ibada. Na naona wakapatiwa hiyo Nyakati wa Pili 13 mstari wa 10, na wanapopatiwa uimbaji unaanza, na unaanza kwa kumtukuza Mungu. Baada ya Daudi kujielewa alikosea nani?
Mungu.
Akapatiana uimbaji. Na unaona hata Yesu alikuja akaimba na mitume, na anasema wimbo ukuwe umetulia, Isikuwa ni kelele.
Tulia.
Maana ndio unaona shetani akaamua Uprotestanti lazima tuumalize na muziki, tuondoe watu katika mpango wa nani?
Wa Mungu.
Na ndio unaona Mungu alikusudia wimbo kama utaimbwa lazima wimbo kwa Shetani akaanza kuleta miziki sasa badia.
ustadi.
Miziki gani?
Bandia.
Mungu anasema wimbo ukiimbwa, wimbo umetulia, wimbo kwa ustadi. Na Mungu akasema usiimba nyimbo za wale Hebu sikia kitabu ni kile cha Zaburi, mtumishi, 69:12.
walevi.
Waketio langoni.
Zaburi 69:12 nasema waketio langoni
unisema, na nyimbo za walevi unidhihaki.
Shetani akaanza kuleta mfumo wa baa ndani ya kanisa la nani?
Lake.
Unapata watu ni kunengua, kucheza, eti Yesu anafanya nini? Angalia ukora uliokuja ndani ya makanisa. Watu wakaanza kwenda kinyume na Mungu. Ndio Mungu akiangalia anasema imani imechafuka, lazima watumishi waamuke, wapige kelele wakirudisha watu katika ibada ya nani?
Ya Mungu.
Ibada ya Mwenyezi Mungu. Angalia nyimbo zikaanza kuingia polepole mwalimu wangu. Ndio Mungu alikuwa anasema wimbo kwa utaratibu.
Utaratibu.
Yaani imbo nyimbo kwa ustadi, kwa tenzi za rohoni zinazojenga kwa uzima wa nini? Watu katika uzima wa milele.
Na milele.
Wimbo umetulia. Lakini nataka kuambia tutaimbaje kama miti? Mungu alikusudia wimbo utulie. Wapiga vinanda na waimbaji wakuwe kama sauti gani?
Moja.
Kama sauti moja, wasiimbe kwa mwili, waimbe kwa roho, si ndio?
Naam.
Hebu wimbo sikiza pole pole, alafu nikuonyeshe vyenye Mungu alikusudia kanisa liimbe kipindi cha Alafu angalie venye watu wanaimba leo.
Cha mwisho.
Shetani ashaingia, ashakamata kanisa. Ndio unasikia wengi wanatumia lugha ya mtaa, kanisa limepigwa nge. Kanisa limepigwa ngeta na shetani, mwalimu wangu, si ndio? Mungu anasema ukiimba imba kwa roho na uimbe kwa akili.
Kwa akili.
Hebu anzia Zaburi 47 mstari wa 7, sikia.
Maana Mungu ndiye mfalme wa dunia yote.
Mungu ndiye mfalme wa dunia yote.
Imbeni kwa akili.
Unapoimba imba kwa akili.
Kwa akili.
Zaburi wa Korintho wa kwanza 14:15, sikia.
Imekuwaje basi?
Imekuwaje basi?
Imekuwaje basi? Nitaomba kwa roho, kwa lugha.
Mtumishi.
Maana inasema imekuwaje basi? Nitaomba kwa roho.
Unaomba kwa roho ukiomba nyumbani, si ndio?
Tena nitaomba kwa akili pia.
Sasa kama unaomba kwa roho na unaomba kwa akili, Mungu anakusikia. Paulo anasemaje pia?
Mtaimba kwa roho.
Imba kwa roho.
Tena nitaimba kwa akili pia.
Unasikia mahali inasema imba kwa mwili?
Hamna.
Alikusudia tuimbe kwa roho ili Mungu akituongoza. Angalia, nyimbo zimetulia leo, watu wanaimba kwa mwili, maana Mungu alijua ukiimba kwa mwili utatimiza matakwa ya nini?
Ya mwili.
Maana hiyo ndio mpango wa shetani, tukorogeke akili zetu tusisikie sauti yake Mwenyezi Mungu.
Asubuhi iliyo njema, asubuhi ya fahari, tutamwona
Mungu alikusudia wimbo ukuu umetulia, Shetani akasema hapana, lazima nigeuze dunia kwa mpango Mungu aliyoweka, nilete mpango Ndio leo makanisa wakaanza kumwaga roho wake Roho gani?
Umetulia. wangu. duniani.
Ufunuo 16:13, sikiza. Sasa roho wa shetani. Mungu alisema wimbo unakuwa mtulivu, unaimba kwa roho na unaimba kwa nini?
Kwa akili.
Na akasema usiimba kwa mwili, unaimba kwa roho.
Kwa mwili.
Shetani alifanyaje? Ufunuo 16:13.
Nikaona roho tatu za uchafu.
Nikaona roho tatu za uchafu zikitoka Joka.
zilizofanana vyura katika kinywa cha yule joka.
Shetani akaanza kumwaga roho aliyefanana na Chura ako na tabia tano muhimu.
chura.
Tabia ngapi?
Tano.
Ambazo tulisoma shuleni. Tabia ya kwanza ni hibernation. Inaitwa nini?
Kujificha ficha.
Kujificha ficha. Chura mazingira ikiwa mbaya hauwezi muona. Kama saizi hakuna maji, mvua mvua, unaweza sikia chura?
Huwezi.
Hakuna. Ni unaona alimwaga roho ambaye mazingira ikiwa imeharibika huwezi ona hizi roho, si ndio? Mfano, unajua manabii hujitokeza wakati mazingira iko mazuri, pesa inaweza patikana, si ndio?
Hii.
Wanaishi kuambia watu Mungu amenionyesha ugonjwa uko hapa tutaponya, si ndio?
Naam.
Corona ikakuja. Kuna mtu uliona hata mmoja akisema Mungu amenionyesha nitatibu ugonjwa wa corona. Walienda wapi? Mazingira ikiwa mabaya huwezi fanya nini?
Huwezi waona.
Huwezi waona. Sikia tabia ya pili ya chura, ana makelele mingi. Ndio maana shetani akamwaga roho wa makelele, watu ni kucheza na kurukaruka na makelele kanisa.
Kanisani.
Tabia ya tatu, chura anapenda kuruka na miguu ya nini?
Ya nyuma.
Miguu ya nini?
Ya nyuma.
Na chura hupenda kuzaa sana. Sasa shetani akamwaga roho wa chura kurukaruka, anayefanana na chura ambaye amemwaga roho katika makanisa, kazi yao ni kurukaruka.
Kurukaruka.
Shetani akaanza kuleta tabia ya duniani, tabia ya uasi ikaanza kuingia ndani ya kanisa la nani?
La Mungu.
Watu wakadhani ili nisikie roho wa Mungu, maana chura ako na tabia ya kuruka, anarukanga na miguu ya nini?
Ya nyuma.
Miguu ya nini?
Ya nyuma.
Maana tabia ya chura ni kuruka. Nitakaweza kuangalia. Biologically chura aliumbwa kwa kuruka na miguu ya nyuma. Tuko pamoja? Hebu fungua waraka wa kwanza wa Yohana 2 mstari ni ule wa 14. Ndio Mungu anasema ametuandikia vijana na wazee, akina mama, tujue Mungu na akae ndani yetu.
Kura ana tabia kurukaruka. Shetani akaanza kuleta hii roho kwa watu. Hebu soma andiko kwa haraka, mtumishi, masaa imeenda.
Inasema nimeandikia ninyi kina baba
Ametuandikia sisi wazee mume safi.
kwa sababu mmemjua yeye aliye tangu mwanzo. Nimeandikia ninyi vijana
Ametuandikia sisi vijana, maana vijana wana nguvu na neno la Mungu.
kwa sababu mna nguvu na neno la Mungu linakaa ndani yenu.
Mungu alikusudia neno likae ndani ya nani?
Vijana
Sio muziki, neno likae ndani ya.
ndani yao.
Na akasema kama neno litakuwa, tusiwahi iga tabia za dunia.
Dunia.
Soma andiko.
Msipende dunia wala mambo yaliyomo katika dunia.
Msipende dunia, maana
Mtu akipenda dunia, kupenda Baba hakumo ndani yake.
hakuna. Kwani nini iko duniani? 16 tamaa.
Maana kila kilichomo duniani, yani tamaa ya mwili,
Watu wanataka tamaa ya mwili ionekane hata ndani ya kanisa.
Kanisa,
Tamaa ya macho, kiburi na kiburi cha nini?
maisha,
Ndio shetani akaanza kuleta tabia ya dunia ndani ya kanisa, kuondoa neno la Mungu.
kanisa,
Unaona miziki iliyokuwa duniani inayochezwa na watu wa dunia ikaanza kuingia kanisa.
kanisani,
Vijana wakaanza kuja wakinengua kiuno, ikatoka duniani polepole, maana dunia inapenda kucheza ukipita. Vijana hata shuleni ni kucheza tu, hawajui neno, hata andiko linaloleta uzima wameshindwa, lakini wanajua muziki.
Muziki.
Tabia za dunia zikaanza kuingia kanisani. Angalia. So shetani alijua vijana wanapenda kucheza na kufanya nini. Sasa akaambia wewe kuja jinsi ulivyo. Unasikia leo kuna Gen Z pastors, kanisa ya vijana, si ndio?
Naam,
Vijana wanataka mahali wana entertainiwa, sio mahali wanasikia neno la nani?
la Mungu wa milele
Wapate uzima wa nini? Ndio unaona ikaanza kuingia kanisani. Angalia. Muziki ukaanza kupofusha watu, kuondoa watu kwa imani ya nani?
ya Mungu
Angalia, pole pole tu kucheza. Ninaona ya kwamba ikaanza kuja, maana muziki ukiimbwa vibaya unaleta confusion, unaanza kuvuta roho mchafu.
mchafu
Ndio unaona Daudi akimchezea Sauli, roho mbaya aliye ndani yake anamtoka, lakini baadaye anaingia tena.
tena
Muziki ukiimbwa vizuri unavuta. Naona akaleta wanamuziki wakakuja ambao vijana wanaenzi bado. Ndio ukiangalia kijana kwa simu ana folder mbili, hata wamama folder ngapi?
mbili.
Kuna folder ya katikati ya wiki, nyimbo za kidunia, si ndio?
Naam,
Ndio zinapiga kwa nyumba. Lakini karibia siku ya ibada kuna folder ya kanisa. Folder ya nini?
ya kanisa mara mbili
Ndio watu wanaishi maisha mara ngapi? Mara mbili. Alafu unasema nampenda Yesu ni nani?
ni Bwana
Yesu yupi? Yesu na shetani hawezi kaa meza gani?
moja, wawili,
Huwezi tumikia mabwana wangapi? Lazima uamue. Na unaona leo wana muziki, kijana anakuambia mimi napenda muziki, si ndio? Wengine anakuambia napenda reggae, si ndio? Wengine anakuambia napenda hip hop. Angalia wanamuziki wa Illuminati wanaoinua nguvu ya shetani duniani, akina Gen Z, Rihanna na wengine mbalimbali, si ndio? Vijana wanawaenzi, wanaiga hizo tabia. Ndio unaona muziki ilianzia mbali before ingia kanisani wa kidunia. Shetani alienda akigeuza akigeuza, inakuja ikiwa kwa nia nzuri, wewe unaona inakaa kitu nzuri.
Nzuri
Ilianzia ikiwa Kuradini Yoga kuanzia Brazil, ikakuja Voodoo Music, ikaingia reggae wote.
music
Shetani anaenda akigeuza tu ili vyenye inaweza fit maisha ya vijana mpaka ingia kanisa.
kanisani,
Ikakuja reggae music, RNG times mbalimbali, si ndio? Ikakuja rock music, ikakuja soft rock, ikakuja rhythms and what bro, si ndio?
blues
Ikakuja jazz music, Uprotestanti ukaonekana 1517 mbalimbali, si ndio?
music. Naam,
Wakatengeneza kutoka pale, wakasema wacha tugeuze muziki, maana Wakristo wengi wameanza kukubali Kristo.
Kristo
Wakaleta muziki inaitwa Protestant Churches Music, ikageuza ikakuwa Christian what?
music, reggae,
Christian reggae, ikakuja Christian hip hop, ringara ya Yesu, inakuja nini nyingine, benga na rocks za Kikristo.
benga, Kristo.
Ninaona wanaleta wanamuziki wanaoleta nyimbo za kidunia zikikuja kwa njia ya nani? Ya Christian what? Music. Angalia. Chezeza hii video, finya finya hapo katikati kwa haraka, masaa imeenda. Chezeza hii video, finya kwa haraka. Miziki inaletwa na wanamuziki wa kidunia. Nataka uweze kuangalia pole pole. Unaona in Germany 2005 miziki ikaanza kuletwa kanisani ya kupiga. Angalia. Miziki iliyokuwa duniani ikaletwa kanisani. Niona wanamuziki wa dunia wakaingia, wakaanza kuleta Christian reggae, Christian hip hop. Watu wakadhani, maana shetani target yake ni watu wakorogeke akili, wapende muziki. Wakaanza kuingia kanisani. Ikatoka pale. Hebu finya hapa kwa haraka, nataka uweze kuona venye muziki ulianza kuingia wa kidunia.
The Bible says we overcome by the blood of the Lamb and the word of our testimony. And God wants us to know that we need to be salt and light in the whole earth.
Ndio unaona wanamuziki wa kidunia wakaamua kusanya, wanasema kanisa iko lively, wacha tulete live performance ndani ya kanisa.
So is there somebody here today that would like to share about their faith, share their story? Is there someone here who likes to share a story?
Imani, wanamuziki wada inua shetani, Kaletwa kanisani. Inaitwa Christian reggae.
Ladies and gentlemen, the kid came home.
Angalia.
It's your boy Willie Will. And he's about to rock it for us. Ha ha. He's back. He's back. He's back. He's back.
I'm back, believe it or not, EBT cream of the crop. The streets gonna watch the return of the sun. I came from spitting.
Wanamuziki wa dunia wakaanza kuingia kanisa.
Kanisani.
Muda hakuna mtumishi. Ndio naona zikaanzia Brazil ikiwa yoga ya kucheza na kuita nguvu mchafu anaitwa pepoisha na shika watu, nikaanza kuingia kanisani. Ninaona mtu analala klabu usiku mzima akicheza na kunengua kiuno, si ndio? Lakini maana kanisa na klabu haina tofauti, anaendelea pia kanisani vile vile, kwa sababu shetani ndio unaona analeta wanamuziki, ndio unaona wakaleta reggae music, wakakataa Yesu Masihi, wakainua Masihi ile Selassie anayeitwa Masihi kutoka the Black Messiah.
Vile vile.
Ndio unaona kanisa likainuka la Rastafarian. Mtumishi, ndio kumkataa Yesu.
Naam.
Shetani kazi kubwa ni Yesu asidhihirishwe ndani ya maisha yetu. Ndio unaona analeta muziki kukoroga akili za watu. Mtumishi, hii folder ni kubwa, tungeimaliza lakini masaa ndio machache mwalimu wangu. Ndio unaona Illuminati ikawekwa na wakatengeneza padri wao mwanamke anaitwa Beyonce Marekani wa kanisa la Illuminati dunia mzima, na wakatengeneza Bible ya kwanza ya Illuminati inaitwa Bible ambayo imetengenezwa juzi. Na ndio unaona muziki wa Kiilluminati ikaanza kuingia kanisani ikiitwa Christian music, Babeli ya mwisho. Ndio unaona ili sanamu ya mnyama, sanamu ya mnyama iinuliwe, lazima kuwe na namna zote za nini?
Za ngoma.
Muziki lazima ukuje, utafanya wengi kusujudia. Mtumishi, naenda mbio maana masaa imeenda. Na ndio unaona wanamuziki wanaanza kuletwa, na ndio unaona Mungu akasema nyimbo za walevi zisifanye nini?
Zisipatikane.
Watu wasiimbe nyimbo za walevi. Naona zikaanza kuingia kanisani. Hebu cheza hiyo video kidogo. Viongozi wanacheza nyimbo za walevi wakijivinjari. Angalia.
Mwana mama ye, tala ngai nelongi nzambe yo papa. Libala bokoko elekango elengi nzambe yo. Mwana mama ye, tala ngai nelongi nzambe yo.
Sasa mtumishi, nyimbo za nani?
Za walevi.
Sasa mkichukua nyimbo za walevi, walevi waimbe nyimbo gani? Angalia. Walevi wakaona mmetuenjoy sana, tunatafuta mpaka kwaya. Chezesha video.
Tunakushukuru wewe Bwana Mungu Mwenyezi, uliyeko na uliyekuwako. Tunakushukuru wewe Bwana Mungu
Wanatafuta mpaka chorister wa kuongoza kwaya master. Lazima pombe ingie vizuri.
Vizuri.
Ndiyo Mungu akasema, maana Mungu ndiye muumba wa mbingu na nchi, imbeni kwa akili.
Kwa akili.
Na akapiga marufuku msiimbe nyimbo za nani?
Za walevi.
Shetani akaleta roho wa chura, dancing, michezo ya kucheza na kurukaruka kanisani. Watu wanadhani ni roho wa nani?
Wa Mungu.
Roho wa Mungu amesema msiwahi cheza na kunengua viuno kanisa.
Kanisani.
Warumi 8 mstari wa 5, sikiza mtumishi.
Hii inasema
Maana ukitimiza matakwa ya mwili, ukiimba kwa mwili, lazima utimize mambo ya mwili.
Ya mwili.
Unaona leo duniani, the more unacheza kwa mwili, damu inashika joto. Na unajua damu ikiwa na joto mtumishi, lazima itulizwe, si ndio? Sasa sikiza pole pole, soma maandiko linasemaje.
Inasema kwa maana wale wafuatao mwili huyafikiri mambo ya mwili, bali wale wafuatao roho huyafikiri mambo ya roho.
Wale wafuatao mwili hufikiria mambo ya mwili, bali wale wafuatao roho Ndio unaona mtu anajua hata vyenye nimevaa ni kinyume na mapenzi ya nani?
Ya Mungu.
Ili niweze kuimba na kucheza lazima nifunge leso. Unaona pia kwa huu?
Uchi.
Angalia nyimbo zinaimbwa kipindi cha mwisho mtumishi. Roho amekamata watu pasipo kujua. Shetani anajua vijana wanapenda kucheza na kufanya nini. Kwa nini Mungu tukataze kucheza na kurukaruka? Madhara ya kucheza na kunengua mwili, Mungu anasema nini? Madhara ya kwanza inaleta tamaa na nini?
Na zinaa.
Na zinaa. Mara ya kwanza tamaa ilionekana wapi mtumishi? Wakati Salome alicheza Mathayo 14 mbele ya wafalme, waliwaka tamaa, wakapendezwa na kunengua kiuno kwa ule msichana. Akamuuliza, ninafaa nikufanyie nini? Akamwambia kidogo, akaenda kuuliza mamake. Akamwambia, nataka kichwa cha Yohana nani?
Mbatizaji. Tamaa inafanya, ndio unaona katika makanisa leo hawapendangi sana kwa kwaya, hawapendangi wanaume, wanapenda nani?
Wamama.
Kwa sababu gani? Hao ndio wanaweza nengua. Unafikiria mama anacheza pale, unafikiria wanaume wanafurahia ni nguvu ya Mungu imewafanya nini?
Kuna naam.
Imewashika, si ndio? Kumbe ni chenye wanaona mbele ya Angalia, tamaa inafanya wengi
Kanisa.
Jamani wanaume, nani alituroga? Pengine ndio swali bora la kuuliza leo baada ya mwanamume mmoja ambaye ni kasisi wa kanisa moja huko Nyeri
Niambia watu na kumbe ni malambo natafuta wanawake.
kufumaniwa hii leo akila uroda na mke wa wenyewe.
inaitwa madhara ya kucheza, inaitwa tamaa. Tamaa inakuja. Ndio unaona Mungu alikusudia hata unavaa vizuri unapokuja kanisani, ili hata kuvaa kwako kusije kukakosesha wengine uzima wa nini?
Wa milele.
Lakini leo watu wanavaa kunengua kiuno, dume ziko pale barabarani, si ndio? Watu wanataka kanisa na mikutano ikiwekwa ikuwe ni kunengua nini?
Viuno.
Alafu niambie wamama wacheze hivi, alafu kuna dume itaona uzima wa nini? Shetani akaleta roho ya confusion kuondoa watu katika mpango wa Mungu. Na ndio unaona muziki ndio unaunganisha makanisa yote pamoja.
Pamoja.
Yaani kucheza huleta chuki, ikafanya Yohana Mbatizaji akauawa kwa sababu huyo msichana alipocheza ilibidi itishe. Ndio kuweza kuona leo watu wanataka kufanya venye wanataka, tamaa na kufanya michezo ndani ya kanisa, eti wao wanataka kufanya kwa venye wanataka, maana sadaka si ni yangu, nitafanya venye nataka, bora we chukua sadaka, mi bora niridhishe roho ya nani? Angalia kipindi cha mwisho. Ndio maana Mungu anasema imbeni kwa nini?
Kwa akili.
Na ndio unaona wanamuziki wanaletwa, maana shetani anajua ukweli uko kwa Biblia, na nikiondoa watu katika ukweli niwapee muziki hawataweza kujua, si ndio? Naona na muziki kama hawa wengine ni waganga nyumbani kwao mtumishi, si ndio? Wengine wako na nguvu ya ushirikina, halafu ndio wanakuja kuimba nyimbo za nani?
Za Kristo.
Mfano wewe funguanga Yeremia 5:30. Anatokea mhubiri muimbaji kama, na usikize maneno. Mungu anasema wimbo ukiimbwa sikiza maneno ujue nini na hii Hebu sikiza huyu mhubiri muimbaji.
Inaimbwa.
Waimbaji unaona ingia kwa kanisa tu kutukana Yesu hadharani. Angalia. Amesemaje?
Anataka kupupu.
Anataka kufanya nini? Ni nyimbo zinaimbwa ndani ya nini?
Kupupu. Kanisa.
Kipindi cha mwisho shetani anafanya kazi kupitia muziki.
Muziki.
Najua unaweza kuja sikiza vizuri, sikia. Eti anataka kupupu nini?
Ndani.
Dhambi, si ndio? Yeremia 5:30 mtumishi. Muziki utafanya wengi wakose uzima wa nini? Wa milele. Soma andiko. Neno lazima liongoze watu.
Jambo la ajabu.
Unajua kuna watu wamekuja kanisani kwa sababu ya muziki.
Muziki.
Muziki peke yake haiwezi kufikisha katika uzima wa nini?
Wa milele.
Lazima ukuwe na experience na Yesu. Lazima ukuwe na mazoeano na Yesu kupitia neno la nani?
La Mungu.
Ndio Mungu anasema jifundishe katika neno. Ukiweza kuelewa neno limekuingia, msifu Mungu katika wimbo.
Uimbaji.
Leo shetani ameondoa neno, amebakisha muziki. Ndio inachezwa na kurukaruka. Yeremia 5:30.
Jambo la ajabu la kuchukiza limetokea katika nchi hii.
Jambo la ajabu Rema limetukia katika nchi ya Kenya.
Manabii wanatabiri uongo
Manabii nao wanafanya ukora kwa makanisa,
na makuhani wanatawala kwa msaada wa hao, na watu wangu wanapenda mambo yao hivyo hivyo
lakini sikiza watu, watu wanapenda nyimbo zikuwe aje? Maana ni raha ndani ya roho. Raha ndani ya nini?
ya roho.
Lakini Yesu hakuna. Angalia. Mwimbaji anaimbia Yesu na ako uchi mtumishi. Acha tuachane na hizi video mtumishi. Twende mbele. Nyimbo za walevi. Mtu amelala, mchungaji anamalizia mahali aliacha. Angalia. Hiyo ni kanisa. Watu wanataka hivi maana ni kufurahisha mwili, lakini mwisho wake ni uharibifu.
Uharibifu.
Uharibifu. Mungu anasema usiwaimba kwa mwili. Wengine wameamua hatutaimba kwa mwili, lakini tunaweza enda zetu, si ndio? Si ndio? Hakuna. Imba kwa ustadi mtumishi.
Watu wa Mungu, Bwana Yesu asifiwe. Imefika mahali turudi katika neno la nani? Lituongoze mtumishi, si ndio? Hebu sikiza nikuonyeshe kitu kingine. Angalia, watu ni kunengua viuno tu kanisani. Angalia.
Ong'ang'ana mpaka kieleweke. Ong'ang'ana, ng'ang'ana, ng'ang'ana na Bwana mpaka kieleweke. Haijalishi wanakunenea mabaya, haijalishi wanakusema.
Huyo ni Yesu anafanya nini?
Anaimbiwa.
Yesu anafanya nini?
Anaimbiwa.
Kipindi cha mwisho. Na hivi ndivyo shetani ameamua makanisa ifanye nini?
Ikue.
Ikue. Wewe njoo jinsi ulivyo, wewe fanya venye unataka, leta sadaka, hiyo ingine shauri yako. Tutafanya vitu kama hii mpaka lini? Ndio mikutano inawekwa. Mungu amesema watu wakikuja crusade usiwe watakasa na muziki, wape neno.
Na muziki.
Lakini leo angalia mikutano. Hivi ndivyo watu wanataka crusade zikiwekwa zikae aje?
Hivi
Maana muziki unaunganisha watu wote.
wote
Kipindi cha mwisho waanze wote jehanamu. Yesu anasema ya kwamba sijakataa muimbe, lakini imbeni kwa utaratibu na mapenzi ya nani?
Ya Mungu.
Angalia makanisa kipindi cha mwisho, mtumishi. Wewe funguanga Mathayo 5:27. Watu wanataka kuimba venye wanataka nini? Eti kanyanga nani?
Shetani.
Kanyanga nani?
Shetani.
Na kiatu size gani ndio maliza shetani? Biblia inasema wakamshinda shetani kwa damu ya mwanakondoo na neno la ushuhuda wa nani?
La ushuhuda wao.
Lakini leo tunashinda shetani Muziki huwezi maliza shetani.
kumkanyaga.
Nataka uweze kuona wanamuziki wa kidunia wameanza kuingia kanisani, wanaanza kuimba nyimbo za kumtukana Yesu, lakini kipindi cha mwisho hakuna mtu anaangalia, hakuna mtu anajali, maisha ni kawaida.
Wonderful day because one of us has brought her life to Christ.
Angalia.
We all know her as size 8. Please, my daughter, please come.
Sikiza nyimbo zinaimba pole pole. Wanamuziki wa kidunia, Illuminati imepanga wengi.
Hey, oh, mateke. Yesu amempa shetani mateke, sababu ya mateke mimi niko huru.
Eti Yesu amempatia shetani nini?
Mateke.
Na kwa sababu ya mateke ndio tuko nini?
Tuko huru.
Tuulize Biblia. Tunaomba tuimbe kwa akili. Unajua shetani ameamua kuharibu dunia kupitia muziki. Eti Yesu amempatia shetani nini?
Mateke.
Na kwa sababu ya mateke ndio maana tuko nini?
Niko huru.
Nini ilituweka huru? Ni mateke ama ni nini? Si ndio? 19:30, anzia pale kitabu kile, ama anzia 27 mtumishi Yohana. 19 27 28 30, kitabu cha Yohana, sikia. Nini Yesu alifanya msalabani? Ni mateke ama nini imetuweka huru mtumishi? Soma andiko.
Inasema baada ya hayo Yesu akijua ya kuwa yote amekwisha,
Yesu akijua yote yamekwisha Safi.
kumalizika, ili andiko litimizwe, Akasema, naona kiu.
Endelea.
Kulikuwako humo chombo kimejaa siki.
Safi.
Basi wakatia sifongo iliyojaa siki juu ya ufito wa hisopo, wakampelekea kinywani.
Endelea. Safi. Endelea.
Basi Yesu alipokwisha kuipokea ile siki,
Yesu alipokwisha kuipokea ile siki, Akasema imefanya nini?
alisema imekwisha. Imekwisha.
Tumewekwa huru kwa kifo cha nani?
Yesu.
Lakini leo watu wanaimba Yesu amempatia shetani nini?
Mateke.
Ndio unaona mtu amelala kirabo mtumishi usiku mzima akinengulia wanaume Alafu maana kanisa na kirabu hakuna nini?
viuno.
Hakuna nini? Tofauti, si ndio? Anaamka na hangover za pombe, anaingia kanisa Mahali aliachia, maana kanisa ni kama kirabu, anaendelea wapi?
kanisani. Pale.
Alafu niambie kanisa likiwa hivi kuna mwanaume hata mmoja anaweza rithi uzima wa nini?
Wa milele.
Angalia. Huyo ni Yesu.
Yesu anafanya nini?
Anaimbiwa.
Mathayo 5:27, sikia.
Mmesikia kwamba imenenwa, usizini.
Mmesikia kwamba imenenwa,
Lakini mimi nawaambia kila mtu atazamaye mwanamke kwa kumtamani amekwisha kuzini naye
kila amtazamaye amekwisha Angalia usinifu venye umekuja kanisani. Kazi kubwa na agizo kubwa shetani amefanya akileta muziki ni kuenjua hakuna ndume hata moja itarithi uzima wa nini?
Wa milele.
Uzima wa milele. Alafu leo mkiambiwa imbeni vizuri, kaujeni kwa Yesu mfanye mapenzi ya Mungu, mtu anasema hapana, sitasikia roho akifanya nini?
Akisema
Hatushikangwi na roho, mtumishi.
Hey.
Tunajazwa na nani?
Na roho.
Na kama roho wa Mungu wako ndani yako, huwezi imba kwa mwili, mwalimu wangu, unaimba kwa roho. Ndio kipindi cha mwisho shetani alipobuni akaleta wanamuziki. Mtumishi, nataka kumalizia na mwanamuziki anaenziwa sana na watu, mtumishi. Anaitwa nani?
Rose Muhando.
Rose Muhando. Baada ya kutoka Illuminati miaka 10 amerudi. Na ukitoka ukiwa mwanamuziki kwa hiki kikundi, lazima urudi kwa mchungaji aliye na nguvu ya Freemason akurudishe katika imani uweze kufanya nini?
Kurudi.
Ndiye alikuja Kenya mbio. Ndio naona akitoa, ukitaka kusikiliza enda uchukua akiojiwa kwa nini alichomeka hii mikono na kwa nini aliamua Freemason kipindi cha mwisho na Illuminati inafanya kazi kupitia wanamuziki wanaojiita gospel what?
Kurudi. Artist.
Artist. Kipindi cha mwisho angalia. Ndio naona alipotoka miaka 10 mwanamke anaitwa Oliver Wema akapatiwa uweza na akapandishwa cheo ili aimbe zaidi ya nani?
Yake,
Yake, si ndio? Akaanza kuimba nyimbo zinaitwa nyimbo za fitina. Ezekiel, kwa haraka mtumishi. Wewe unafikiria ni wimbo unamtukuza Mungu, kumbe huyu anamuimbia mwenzake kwa sababu kuna kitu alifanya akajiondoa, si ndio? Anatungiwa wimbo wa fitina wa kumkejeli. Lakini wewe ukiimba unasikia ni kama Mungu unaimbia nani? Nyimbo zimejaa, nyumba zimejaa nyimbo za fitina.
Mungu.
Maombi hata Yesu hawezi sikia. Kwa sababu gani? Hebu angalia kitu kimoja. Oliver Wema, nyimbo za fitina kwa haraka, Ezekiel mtumishi.
Ezekiel 22:25.
Sikia.
Fitina ya manabii wake, imo ndani yake, Kama simba angurumaye akirarua mawindo.
Fitina ya manabii wake Safi. Inaitwa nyimbo za fitina. Kama simba afanyaye nini? Agurumaye, za kuwinda mawindo, kipindi cha Ndio Oliver Wema akainuliwa kutoka Tanzania ili apigane na Rose nani?
mwisho. Muhando.
Baada ya kujitoa, si ndio?
Naam.
Akatoa wimbo ambao watu wanafikiria oh, ni wimbo wa kumtukuza nani?
Mungu.
Baada mtu ameweka kidomo domo, angalia vituko kipindi cha mwisho. Nikuonyesha vitu hujaiona. Imba kwa akili, wimbo kila wimbo.
Fire! Kidomo eh? Wacha kidomo. Kidomo domo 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 kidomo domo domo. Kidomo domo domo. Kidomo domo domo. Kidomo domo domo. We kidomo domo domo. Kidomo domo domo. Mama kidomo chako. Kidomo domo domo. Mama kidomo domo domo.
Ndio alipoona imekuwa zaidi. Ukikosa nguvu hapa lazima urudi wapi?
Freemason.
Freemason, kwa wachungaji waliopewa himaya hiyo, ndio ukikuja unarudishwa. Ndio naona alikuja mbio Railways Nairobi, akarudishiwa ile nguvu, ndiye akatoa wimbo wa kwanza kurudishia huyo mama pia naye. Ndio nyimbo za fitina kipindi cha mwisho. Angalia.
Rose, nilikwambia ukuje. Kuja hapa. Kwa nini wanafuja fuja wewe mkono? How? Oh no. It can't be that. Touch. Touch. Come out. Come out. Every bondage. Wachilia maisha. Wachilia maisha. Kimbia na uende. Kimbia. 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 Toa mizigo yako. Toa mizigo yako. Toa mizigo yako. Holy Ghost. Rakakakaka. Somebody say fire.
After kurudishiwa alitoa wimbo wa kwanza mtumishi, si ndio?
Naam.
Wimbo maana asharudi kazi. Nataka tuangalie nyimbo mbili tatu tufunge mkutano. Alafu nikuonyeshe ajenda ya shetani kupitia muziki ulioimbwa na mtu mmoja hapa nchini Kenya, kuonyesha shetani aliapa kutoka alipoanguka duniani kitu itamuinua kuwe juu ni muziki. Tukimalizia pale uamuzi, nitakuwa tumemaliza mkutano, utakuwa umejiamulia mahali utakuangalia. Wimbo inaweza enda mbele kaka. Yenye tulifanya last time itaenda. Angalia wimbo ambao aliimba baada ya kuachiliwa kutoka aliporudishiwa nguvu. Utakaweza kuangalia wimbo wa kwanza alipata. Umeipata? Imesonga mbele.
Changamkaga. Shoga yangu nakakuja mingeti nani anakupa taarifa?
Habari ipi?
Shoga yako saizi anapelekwa pelekwa. Watu wanapelekwa saizi na mwaka huu haponi.
We. Usiniambie.
Mbona nitamtangaza sehemu zote, Mombasa, Kongo, kila sehemu, Mbeya mpaka Arusha. Nitawatangaza.
Maliza.
Kazidi. Alikuwa anajishaua yule.
Maliza. Unanichelewesha.
Mtumishi, umepause.
Alikuwa anajishaua yule. Mara ni bebe, nifanye hivi, nini kiko wapi? Kwisha habari yake.
Zinaitwa nyimbo za fitina. Angalia wimbo ilianza kuimba wa kwanza tu. Na unapoimba wimbo Mungu anasema imba kwa akili. Sikiza nini naimbwa, sio kuimba tu. Nataka kuwafanyia analysis kidogo, alafu nikuonyeshe kitu ya mwisho tufunge mkutano siku ya leo. Lakini nakwambia Yesu anakuhitaji. Muziki huwezi kusaidia upate uzima wa milele, lakini unaimba ili uzidi kukutuliza roho, lakini neno litakusaidia zaidi.
Wanyamazishe Bwana, milele wanyamaze. Mito kwa Yesu, na wakae kimya kimya. Wanyamazishe Bwana, wanyamazishe, wafunge mito kwa Yesu, na wakae kimya kabisa. Wapofushe macho yao wasinione, wakae mbali nami.
Tumishi pause. Unajua unaposikiza huu wimbo unafikiria ni kama ni wimbo wa kumtukuza nani?
Mungu.
Ni wimbo wa uadui. Wanyamazishe, wapofushe macho yao wasinione nani? Sasa sikiza, kwa sababu walimsumbua sana, anatuma nani kwanza?
Wasinione.
Hebu soma, endelea wimbo mtumishi kwa haraka, masaa inaenda.
Wasinione. Kwa kuwa walitangaza msiba juu yangu, wala hawakutaka ipone nafsi yangu. Wakafanya sherehe kupitia jina langu, waliona fahari kutangaza mauti yangu, wakachuma na pesa kupitia jina langu. Hawakuona vibaya kuumiza familia yangu, walifanya dhihaka kudhihaki watoto wangu.
Tumchangie kutoa lawama, japo tunajua hatotoka tena hospitali.
Mimi sichangia hata mia yangu. Nyimbo zote hizo alizoimba, ela kapeleka wapi?
Mwenyewe nachangisha tu, lakini sipeleki hata mia.
Sikiza nani anatuma.
Namtuma malaika nyumbani kwao, atangaze msiba kwenye familia zao.
Ati anatuma malaika atangaze mauti nini? Sasa aliposhika akaleta wimbo unaitwa Secret Agenda, mtumishi, si ndio? Unajua watu hii wimbo wameipenda sana kipindi cha mwisho, si ndio? Wewe karibia pale sasa ndio uanze kupause hizo vitu ukiwa pale na kiti. Na ukiangalia huu wimbo ukianza inaitwa Secret Agenda, agenda iliyofichwa kipindi cha mwisho.
Oh.
Inaanza na jua mara ngapi? Hebu unajua inaanzanga na mganga, si ndio?
Naam.
Lakini wewe hujaijua nini agenda kubwa shetani ameleta kupitia muziki.
Muziki.
Cheza video kidogo usikie. Pause, mtumishi. Ibada ya jua imemzunguka as the queen mara ngapi? Hii ni mara ya kwanza, si ndio?
Naam.
Eka ya pili. Najua wewe ukiona wimbo hauwezi elewa nini inaonyeshwa, lakini sikiza. Agenda aliyopatiwa ni agenda gani kupitia muziki? Sikiza sasa, cheza wimbo uanze sasa. Wimbo unaitwa Secret Agenda. Sasa sikiza pole pole tu. Lazima shetani ainuliwe kupitia muziki.
Zakarati agenda, ziri agenda, zakarati agenda, ziri agenda. Kwanza namshukuru Mungu aliyenipoza machungu na maneno ya walimwengu. Kweli Mungu sio mzungu,
Basi mtumishi anasema Mungu sio nani?
Sio mzungu.
Na kama Mungu sio mzungu ni nani?
Wewe Mwafrika huyo.
Ni Mwafrika, si ndio? Sasa na kidogo tu wewe pause. Waafrika kuna kitu shetani anaamua, maana anajua kama kuna watu wanaompenda Mungu kuliko nchi zingine ni Waafrika.
Afrika.
Sasa angalia kitu anataka kwa Waafrika kwa mpango wa uimbaji. Chezea wimbo.
Hafinishira machungu, hakuninyima langu fungu. Amepindua agenda, ameharibu agenda, amezifuta agenda, amepindua agenda. Bado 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 bado, nasema hamujaona bado. Mawazo ya Mungu ni fumbo, remember. Akili za Mungu ni fumbo, remember. Wachawi ongezeni bando, wapigieni wa kipondo, wabadilishe na mitindo, sio kila siku kuruka na ungo. Mpigieni na mabondo, akome kuruka na mafundo. Neno la Mungu ni nyundo.
Sifa na nini?
Na muziki
Sasa sikiza, ni Mungu gani anapenda? Mungu wa Biblia amesema neno likae kwa wingi ndani ya nani?
ndani yenu.
Sasa nyimbo zinazoletwa ni kwa sifa kupitia muziki.
Muziki.
Sasa ili ikuwe na sifa inafanywaje? Cheza wimbo usikize pole pole.
Yeye anasema kamata pindo, cheza serebuka, lete mudundo.
Sasa sikiza, anasema huyu Mungu anapenda sifa, lazima kuwa katika uimbaji mundundo, lakini pindo ikiwa imeshikwa.
Mdundo.
Ndio na baada ya kuimba huu wimbo ametoa wimbo juzi ambao ukiangalia kwa ule mtu mrefu lazima apige 6-3 za Illuminati. Wewe unajua unaangalia wimbo pasipo kujua, ndiye akatoa wimbo, haujatolewa audio. Sijaiona audio, lakini ametoa wimbo inaitwa Number ambayo unafaa kupiga, si ndio?
Naam.
Usikiza wimbo, maana anaanza akisema yeye ndio the Lion of Judah, si ndio?
Naam.
The Lion of Judah ni Christ peke yake. Unajua wewe unapoimba unaimba tu kufurahisha nafsi, lakini shetani ako na agenda. Sikiza.
Nipe namba. I am the Lion of Judah.
Paulo mtumishi anasema I am the Lion of what?
Judah.
Lakini ukiangalia unaona ni kama what? Judas, si ndio?
Naam.
Sikiza polepole kwa uimbaji venye shetani anamtukana Yesu pasipo kufanya nini?
Kujua.
Ni Mungu anakuambia rudi kwa mpango wake kabla mlango wa rehema hujafungwa. Cheza video mtumishi.
Nipe namba. King of Kings.
Nipe namba.
Anipigie tubonge wala sichoki, nitajibu bila masharti. Tubonge wala sichoki, nitajibu bila masharti. Ah, yeah, bila masharti. My code number 333.
Mtumishi usisahau. Wewe endelea, usisahau mahali ya ng'ombe.
Don't call me 666.
Sikiza pause. Anasema I called the number triple what?
333.
333 mara ya kwanza, si ndio?
Naam.
Alafu anasema don't call me 666 was what?
6.
Lakini anaongezea zaidi 333 mara ngapi? 3, si ndio?
Naam.
Hebu cheza wimbo niweze kuangalia.
Code number 333. Wait, don't call me 666.
Ni ajenda ya shetani, anajaribu kuinua kipindi cha mwisho, na ndio maana alitoa wimbo.
Cha mwisho.
Anataka kuambia watu, na anaambia, anasema mimi ni simba wa kike, lakini wewe keti sasa kwa kiti mtumishi. Nataka usome andiko la Luka 13. Isikiza huu wimbo kidogo, alafu usikie ana address nani kwa huu. Maana anamwambia nimekuwa mbali kidogo lakini nimerudi. Endeni mmwambie nimerudi. Sikia wimbo kidogo.
Simba la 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 la. Simba la la la. Simba la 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 la. Simba la unguruma. Simba wa kike anaunguruma leo. Simba la unguruma. Simba nyikani anaunguruma wowo. Simba la unguruma. Simba porini anaunguruma leo. Simba la unguruma.
Sikiza.
Mwambieni yule mbweha, nimerudi kutoka jangwani, nimesimama tena kwenye zamu yangu.
Anasema mwambieni yule mbweha nimerudi kutoka wapi?
Jangwani.
Nimesimama tena katika zamu ya nani?
Zamu yangu.
Kwani mbweha ni nani mtumishi?
Naam.
Unajua usipoelewa uimbaji utakosa uzima wa milele wewe ukiimba tu ikiwa kwake.
Kwa akili
Ndio shetani ameleta nyimbo za kujirudia. Wewe unarudia, the more unarudia, the more ile pepo iliyotengeneza huo wimbo inakaa ndani ya nani?
yako.
Lakini the more unarudia wimbo Mungu amekupatia wa uzima wa milele unapouimba, the more roho wa Mungu anakaa ndani ya nani?
Yako.
Sasa kuna njia ya kuvuta roho mchafu na roho mzuri.
Mzuri.
Hebu sikiza. Anasema mwambieni yule mbweha nimerudi kutoka wapi?
Jangwani.
Nimesimama tena katika zamu ya nani?
Zamu yangu.
Kwani mbweha ni nani? Luka 13 mtumishi.
31.
Sikia.
Saa ile ile Mafarisayo kadha wa kadha
Mafarisayo wakamkujia Kristo wakamwambia ondoka.
wakamwambia, toka hapa uende mahali pengine, kwa sababu Herode anataka kuua.
Wakaambia Yesu toka hapa kwa sababu Herode. Sasa Yesu alijua Herode ni nani. Mstari unaofuata.
Akawaambia,
Yesu akawaambia Wayahudi,
nendeni mkamwambie yule mbweha, yule mbweha, tazama, leo na kesho natoa pepo na kuponya wagonjwa, na siku ya tatu nikakamilika.
nendeni mwambie nani? Niko Kumbe kwa Biblia Bwana alisimamia Herode aliyekuwa serikali ya nini?
Ya Roma.
Nyimbo zote ni kuinua serikali ya Roma, shetani akiwa anatawala. Na ndio Yesu anakuambia ni wajibu wako turudi kwa mpango wa Mungu ili tuweze kuokolewa. Ajenda ya mwisho uimbaji, Octopizzo atusaidie mtumishi, si ndio? Venye Roma ilipangwa na shetani kuensure ili kuangusha Uprotestanti, lazima tuharibu watu kupitia muziki. Sikiza agenda ya muziki. Octopizzo ametoa wimbo inaitwa Ivo Ivo Ivo, alafu usikize, tunasoma maneno peke yake, si ndio? Sikiza kidogo.
Ayo, ayo, ayo. Round this, dua moda. Jo, hii ni ya mafan wangu jo, wenye kila time nikutana nyita au mnaniambiaga Octo jo. Endelea hivyo hivyo. Wacha wengine wabonge, akibonga sisi tunakuja tukiwagonga jo.
Babs on the track, oh.
Ivo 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 ivo
Mtumishi pause. Unajua anaanza kuimba ivo ivo i.
Hivyo hivyo hivyo.
Kama we ni msomi na ulisoma Kiswahili shuleni, ivo linaanzanga na jina na leta gani?
Letter H.
Leta H, sio leta what?
Sio letter I.
Lakini inaitwa coded ones katika muziki, si ndio?
Naam.
Lakini iko na maana. Mungu anasema Zaburi 47:7, maana Mungu ndiye muumba wa mbingu na nchi, imbeni kwa akili.
Kwa akili.
Tunataka kuimba wimbo kwa akili, si ndio? Roma ikatufundisha Roman numbers, maana ndiyo inatumika sana kupanga wanamuziki kuangusha Protestanti. Wakasema badala ya kutumia nambari 1 tunatumia nambari ngapi? Leta ngapi?
Letter I.
Leta I. Badala ya kutumia nambari 5 tunatumia leta V ama leta U, si ndio?
Naam.
Sasa hii ni 1 na hii ni 5, si ndio?
Naam.
0 inanga kitu, si ndio?
Naam.
1 and what?
5.
Inanga kitu, si ndio?
Naam.
1 and 5, 0 inanga nini?
Kitu.
Alafu anaweka koma. Tuko mpaka wapi? Koma inamaanisha nini? Unapumua kidogo alafu unaendelea zaidi, si ndio?
Kidogo. Naam.
Anaweka 1 5 0, si ndio? 1 5 0 1 5 1 plus 5 1 plus 5 1 plus 5, unapumua 6 3, unapumua 6 3, unafanya nini?
0 6 6 6. Unapumua.
Kumbe chorus yote imewekwa kwa coded ones badala ya kuweka number, si ndio? Ndio ninasema badala ya kuimba hivyo hivyo hivyo, tukiimba literally inakuwa nini?
6 6 6 6 6 6 6.
Sasa sikiza, nini mpango wa uimbaji? Octopizzo tusaidie, shetani alipangaje? Teremka na wimbo mtumishi.
ivo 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 ndo music
Pause. Anasema nini?
Evil.
Evil, uovu ndio music kama nani?
Lucifer.
Lucifer ni nani?
Shetani.
Malaika aliyeasi, si ndio?
Naam.
Hivyo ndio music ka Lucifer, na ka unadaingi wewe ndio shit, inafaa ujue nani?
Low fa.
Si shetani. Shetani anataka nini katika muziki?
Muziki.
Sikiza polepole unapoendelea kuimba.
ka Lucifer na kauna dai wendo ishi na fojue man Lucifer juu nitakupeleka
Anasema nitakupeleka nikutupe, nikuache ukinifanya nini? Ukitupa Kenya mwanadaingideri kwa hii nini?
Industry.
Maana kuna kitu shetani anajua. Watu wanataka mali, wanataka kusikia utamu wa muziki badala ya kusikia neno la nani?
La Mungu.
Hebu cheza usikie.
nikutupe nikuache ukitupa kenye mnadai gideli kwa hii industry ndo mi wapa karia zao fupi.
Spouse anasema karia za muziki ni fupi kuliko za Benjamin nani?
Mkapa.
Lakini sikiza, alafu niambie kama ni Octopizzo anaongea. Anasema nilisha hapa tangu enzi za nini?
BC.
BC Octopizzo alikuwa?
Hapana.
Shetani aliapa tangu enzi za BC, nitazidi kuwa wapi?
Hapa.
Muziki utamuinua shetani, Yesu akanyangiwe chini. Tumeshika kwa kiti tusome andiko la mwisho tuende nyumbani. Na ndio maana Yesu anakuita wewe unayenisikiza jioni ya leo. Umesikia sauti yake, umeielewa. Mwizi msalabani akiwa in the verge ya kukufa, alijielewa akaona nimekosea. Biblia inasema akamwambia Yesu, nikumbuke katika ufalme wako. Luka 23 mstari ni ule wa 40, sikia.
Lakini yule wa pili akamjibu akamkemea akisema,
Mwizi alipoelewa kazi kubwa Yesu amefanya katika maisha ya mwanadamu na ukombozi ameleta, mwizi akamkemea yule wa pili akisema, wewe uogopi hata Mungu?
wewe muogopi hata Mungu? Naye uko katika hukumu hiyo hiyo.
Na sisi tuko kwa hukumu kwa sababu ya makosa yetu.
Nayo ni haki kwetu sisi, kwa kuwa tunapokea malipo tuliyostahili kwa matendo yetu, bali huyu hakutenda lolote lisilofaa.
Safi. Endelea. Safi. Anasema Yesu hajafanya dhambi. Maliza andiko.
Kisha akasema,
Wakati alielewa Yesu ni Mwokozi na amekosea, akajua dhambi zake, akamwambia Yesu aje mtumishi.
Ee Yesu, nikumbuke utakapoingia katika ufalme wako.
Yesu, nikumbuke katika ufalme wa nani? Yesu akampatia hakikisho, akamwambiaje?
Yesu akamwambia, amini nakwambia, leo hivi utakuwa pamoja nami
Safi. Hakika hakika nawakwambia utakuwa. Akamwambia ninaporudisha ufalme utakuwa nami katika nini?
peponi.
Katika paradiso. Mwizi alielewa in the verge of death, ijapokuwa nimekosea, Mwokozi bado yuko na ananililia. Ijapokuwa nimefanya hayo yote, Yesu nikumbuke katika ufalme wako unaporudisha mara ya pili. Ni ombi lako na ombi langu jioni ya leo. Naambia Yesu, nimeelewa kwa Wiki mbili nimejifahamu na nikaona kweli kuna mahali nimekosea, ninahitaji kudhibitiwa na ninahitaji kusaidiwa nisije nikapata hatia katika maisha ninayoishi. Ningetamani Yesu nisaidie. Kama ni ombi lako, Yesu nishike mkono. Ningetamani kutembea na imani imehubiriwa katika hii kiwanja. Ningetamani kusimamia kweli na kuitetea. Pigeni hatua nyote mliokaa pale, mtu yote asiende. Pigeni hatua mkuje hapa tuombe jioni ya leo. Karibieni, tunafunga mkutano. Leo ni siku ya mwisho. Pigeni hatua. Tumeelewa muziki unafaa kuimbaje. Tumejua siku ya ibada Sabato ni lini. Tumejua kwa nini dunia imechafuka hivi. Masuala mengi na tunajua zaidi. Yesu anakuambia ni wakati wa kujitoa. Ushajifahamu na ushajielewa. Kama mwizi msalabani, unaomba ombi la mwisho. Dereva wa pikipiki pia nayo tunakuhitaji, karibia. Usiogope, piga hatua, njoo. Unaomba ukisema, Yesu nishike mkono siku ya leo. Haijalishi nimetenda maovu kiasi gani, nimepata uhakikisho kwa majuma mawili, nikaelewa hata kama naenda kukufa hivi karibuni, niko na tumaini Yesu unaweza niokoa. Na nakuomba Yesu jioni ya leo, unapokomboa na kuokoa wengi katika miziki ya kidunia, katika makanisa yaliyo hasi, ungetamani Yesu leo nikumbuke. Kama ni ombi lako, inua mkono juu. Natamani Yesu nikumbuke, niweze kutembea katika kweli jioni ya leo. Unikumbuke nifanye yaliyo mapenzi yako, niimbe kwa ukweli wako, niishi katika ukweli wako. Inua mkono vizuri. Mkono huku umeinuliwa, nauliza wale waliojiandaa wote kwa ubatizo wanasema, Yesu, imani ni ya kweli, nimeisikia na nimeelewa. Ningetamani Yesu nishike mkono. Hata kama utabatizwa kesho, wewe ungetamani kuendelea kujifundisha. Ningeomba watu wote wapige hatua hapa mbele. Tungetamani kuomba na nyinyi jioni ya leo. Pigeni hatua watu wote. Wewe ni mgeni, umekuwa ukitutembelea, wewe umekuwa ukisikiza ujumbe ukiwa mbali na ungetamani Yesu niombewe tu nianze maisha na wewe. Piga hatua mbele. Karibieni. Kina mama mlio pale, wazee, vijana, karibieni tunapofunga mkutano. Pamoja na wale wa ubatizo wamejiandaa. Kuna kijana aliyekuwa mzee, kujeni nyote. Kama ni ombi lako, Yesu nisaidie. Ombi lako, Yesu nishike mkono pasipo kuangalia jirani. Ningetamani nishinde dhambi. Pigeni hatua. Alafu nikuulize swali. Yesu atakaporudi anakujia makundi mawili. Lakini anasema hawezi rudi mpaka ujumbe usikike masikioni mwa watu kweni ushuhuda. Umeusikia tena umeuelewa na umeufahamu, na ungetamani Yesu jioni ya leo, mkutano huu unapoisha, ningetamani Yesu, sijui vyenye nitaanza, lakini tunapiga hatua ya imani. Yesu nishikilie. Hebu piga hatua, njoo mbele. Nione kwa ishara ya mkono wageni waliotutembelea. Inua mkono vizuri, wewe ni mgeni, ulikuwa unapita ukasikia mahubiri ukasimama. Inua mkono vizuri. Ningeomba karibieni hapa tuombe na nyinyi mnapoenda nyumbani. Hata tusalimiane. Mama wanduka, karibieni, msiogope, njooni ndio tuweze kuomba, alafu tusalimiane tukiagana jioni ya leo. Karibia. Kama wewe ni mgeni wetu umetutembelea, umekuja kusikiza injili, umeisikia, Mungu akubariki. Karibia. Tunataka tuweze kuomba. Asubuhi tutakuwa kwa hii kiwanja kutoka asubuhi mpaka jioni tukiendelea kujifundisha. Tunakukaribisha mkaaji wa maeneo haya, uliye nyumbani, uliye mbali. Tutakuwa na ibada hapa kutoka asubuhi tukiendelea kufundisha watu, na waliojiandaa kwa ubatizo saa 8 wanaenda kubatizwa. So beba nguo mbili utakayokuwa umevaa na ya kubadilisha ukienda majini. Uzaliwe upya. Ninasema kuzaliwa upya, unapokea Roho Mtakatifu. Na kwa nini nibatizwe? Nipokee Roho ndio niweze kumuelewa Mungu. Ujumbe kama huwezi elewa bila Roho wa nani? Na Roho wa Mungu njia ya kwanza anakuja kupitia ubatizo, na ya pili kupitia neno la nani? La Mungu. Akujangi kwa kuitwa. Roho anakuja kwa sababu ameona hitaji liko mahali. Na ndio maana tungetamani upokee huyu Roho. Huyu Roho wa kweli utakayemfahamu na utakayemuelewa. Yesu anakuita na anakupenda, anakulilia ukue katika part and parcel wa hiki kikundi. Kuna mwingine amebaki kabla sijaomba? Kuna mwingine? Wacha nione ishara ya mkono. Wangapi wangetamani kuendelea kujifundisha ujumbe huu? Wangetamani kuendelea kulearn na kusoma zaidi? Hata ikiwezekana Sabbath school ikiwekwa hapa katika hili eneo, badala ya kuendanga huko juu milimani, tungetamani kuingia hapo ndani tuwe wanafunzi kweli kweli wa Yesu Kristo. Tunaomba. Baba wetu na Mungu ishiye mbinguni, jina lako litukuzwe. Yesu uliye wa upendo, tunakushukuru kwa majumba mawili ambayo umekuwa hapa ukijitukuza na kujidhihirisha. Tumepitia Ups and down, familia zetu wengi wakiwa wagonjwa, wahubiri wengi wakipatwa pia na shinda za mwili, lakini mwisho yote tunasema asanti Baba kwa sababu umejitukuza na ukajidhihirisha masikioni mwa wana wako. Wengi wamekuwa wakivumilia baridi siku hizi, wiki hizi mbili, waking'ang'ana kusikiza sauti yako inapozungumza. Lakini Yesu anasema anayekutafuta achoki, na akichoka ashakupata. Na kwa sababu hatujachoka kukutafuta, tunazidi kukutafuta zaidi, tukiomba Yesu tushikilie kwa utukufu wa jina lako. Mwenyezi Mungu, kwa wiki hizi mbili, wana wako walio nyumbani, walio barabarani, walio ndani ya mkutano wamekuwa wakikusikiza kwa makini. Vijana walio hapa mbele, akina mama, wazee, wamekuwa wakikusikiza na wengi wamejitoa wakisema Yesu tushikilie. Mikono iko juu, angetamani kukujua zaidi. Yesu, nakuomba na kulilia kwamba hebu washike mkono, hebu watie nguvu, na hata wafanyabiashara wa hili eneo, Yesu umewafundisha siku sita wafanye kazi, siku ya saba wapumzike sabato yako. Hebu wasaidie kuwa waaminifu. Unatuambia Malaki 3, tukikujaribu na tufanye jinsi inavyokupendeza, utafungua madirisha ya mbinguni, utatumwagigia mibaraka maradufu. Ni vile tu tumekuwa tukivunja amri zako, ndio maana tumekuwa tukiteseka. Lakini kwa sababu tumekujua siku ya leo, hebu saidia kila mmoja anayefanya kazi, anayekaa katika hili eneo, amekuelewa na kukusikia, mpatie nguvu na kibali ya kuingia kwa kanisa lako. Sabato ya kwanza hii tumeingia, awe ndani ya kanisa asubuhi, na jina lako lizidi kutukuzwa. Mpendwa, tena Mungu wa upendo, tunakushukuru pia kwa uongozi wa hili eneo, viongozi wa serikali pamoja na viongozi wa nyumba kumi pamoja na viongozi wa hili eneo, wote wamekuwa wakitupatia nafasi katika hili eneo. Yesu pia nao wakumbuke kwa ajili ya utukufu wa jina lako. Hata shamba ambalo tumesimama tukihubiria, mwenyewe ambaye aliliweka hapa na akalinunua akatupatia, pia anayembariki na familia yake. Hata msingi atakaosimamisha katika hili shamba, jina lako litukuzwe katika maisha yake. Mwenyezi Mungu uliye wa upendo, tunakushukuru kwa sauti ambayo imeenda kwa masikio ya wana wako. Wengi wamebarikiwa, wengi wameona kama ni matukano, na wengi wamedhihakiwa na ujumbe huu, lakini mwisho wa yote wamesikia ujumbe wako. Wabariki wote na uwazidishie mema kwa ajili ya utukufu wa jina lako. Baba, tunazidi kuomba ya kwamba tunapofumukana kwenda nyumbani, tembea nasi, hebu tulinde na utuhifadhi. Yule mzee, kijana, mama waliojitoa na watoto kwa ubatizo, Yesu tunawakabidhi mikononi mwako. Hebu Yesu walinde, wahifadhi asubuhi tuwe kanisani katika maeneo haya tukisikiza ujumbe wako, na baada ya mahubiri ya mchana watu wanapobatizwa, jina lako litukuzwe. Uliye wa upendo, kuna wengi hawajakata kauli, wako katika bonde la kukata maamuzi. Yesu, ukiwa nyumbani usiwapatie amani, wazungumzie zaidi, na mwisho wa yote Kristo wapatie nguvu ya kujiamulia maisha yao katika uzima wa milele. Jina lako litukuzwe usiku wa leo. Tembea nasi katika hii safari ya usiku, tuonapo asubuhi na tupatane kwa hii kiwanja asubuhi kuanzia saa 2. Jina lako litukuzwe, mapenzi yako yakitimizwa. Tusamee mahali tumekutenda kinyume na mahali ambapo tumejiinua, Yesu ukadharauliwa, tunaomba utusamee msamaha, na tunaomba kwamba ututie nguvu zaidi, maana tumeumega mkate na ukaudivide ambao ulitupatia, ambao umebaki tunapoupeleka kuanzia wiki ijayo. Moya, tunaomba pia nasi tutumie kwa nguvu kuwezayo na kupitia Roho wako, na mwisho yote jina lako lizidi kutukuzwa. Asante kwa kanisa la Milimani ambao wameona ni vyema waletee wana wako ujumbe. Bariki wote waliojitoa kwa shilingi yao, kwa mifuko yao, kwa kujitolea kubeba spika, kwa kuunganisha hizi waya, aliyetupatia umeme pia naye Yesu mkumbuke na familia yake. Jina lako linapozidi kutukuzwa, amani yako inapozidi kudumu, katika Yesu aliye Bwana mkombozi wetu tumeomba na tukuamini. Amen. Mungu amani awabariki. Ningeomba hawa